Asanteni kwa kujiunga nasi jioni ya leo kwenye webinar yetu. Mimi naitwa Dr. Naiz Majani, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto na pia ni mkuu wa kitengo cha utafiti na mafunzo katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Mada yetu ya leo itahusu ugonjwa wa shinikizo la damu au kwa lugha ya kitaalam ni high blood pressure. Mada hii inaletwa kwenu na madaktari bingwa kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete wakishirikiana na kampuni ya usambazaji wa madawa ya Ajanta Pharma. Shinikizo la damu ni ugonjwa sugu na kisababishi kikubwa cha vifo vya ghafla, mishtuko ya moyo na ugonjwa wa kiharusi. Wataalamu kutoka Jakaya Kikwete watatueleza ukubwa wa tatizo, dalili zake, jinsi ya kujikinga na matibabu yake. Lakini pia tutasikia kuhusu shinikizo la damu kwa watoto. Mada hii ya leo itaongozwa na Profesa Mohamed Janabi. Profesa Mohamed Janabi anajulikana kwa watu wengi, sisi wengi ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, lakini pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watu wazima na ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba Muhimbili. Kwa wengi wetu ni kiongozi, ni mentor na ni mwalimu, na akiwa na uzoefu wa kutibu kwa muda mrefu na uzoefu wa kufanya kazi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Zaidi ya kutibu, Profesa Janabi pia ni mtafiti na miaka ya nyuma alijishughulisha na utafiti wa ugonjwa wa ukimwi na alishiriki kwa mstari wa mbele kwenye kutafuta kinga ya ugonjwa wa ukimwi, HIV trial. Lakini miaka ya karibuni amejihusisha zaidi kwenye utafiti wa ugonjwa wa moyo hasa katika bara la nchi za Afrika. Ni matumaini yangu ya kuwa jioni ya leo tutajifunza mengi kuhusu ugonjwa wa shinikizo la damu kutoka kwa Profesa Mohamed Janabi pamoja na jopo la madaktari kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Karibu Profesa Janabi.
Asante sana Dr. Naiz, coordinator wa mada hii yetu muhimu leo. Kama ulivyosema, ugonjwa wa shinikizo la damu kwa kitaalamu unaitwa hypertension au high blood pressure. Nitaungana na wenzangu wanne ambao nitawatambulisha kila mmoja wakati utakapowadia. Mabibi na mabwana, nawakaribisha wote mliojiunga na sisi na watakaojiunga baadaye. Rai kwa washiriki wote, tutaendesha somo letu kwa asilimia kubwa kwa lugha ya Kiswahili na nyepesi ili kila mmoja wetu aweze kufuatilia kirahisi, maana dhumuni kubwa ni kuwapa uelewa ili nyote wale walio na ugonjwa wa shinikizo la damu, high blood pressure, mjikinge, na wale ambao hawana ugonjwa kwa sasa wajue hatua zipi za kuchukua ili kuepuka madhara ya ugonjwa huu sugu. Taanza kwa kutambulisha ugonjwa wa shinikizo la damu kwa watu wazima, na leo maelezo yote tutakayotoa ni kuhusu shinikizo la damu la juu au high blood pressure, maana kuna baadhi ya wagonjwa wana ugonjwa wa shinikizo la damu la chini, low blood pressure, ambalo tutalitafutia siku kulitolea maelezo. Kiujumla, zaidi ya watu milioni 18 hupoteza maisha duniani kila mwaka kwa sababu ya magonjwa mbalimbali ya moyo. Hii ni asilimia 31 ya sababu za vifo zote duniani. Mada yetu ya leo ni shinikizo la damu la juu, high blood pressure. Ugonjwa wa shinikizo la damu, high blood pressure, ni moja ya magonjwa ya moyo na inakadiriwa zaidi ya watu bilioni 1 duniani wana tatizo hili. Ukigawa kijinsia, linaashiria kwamba kila kina baba wanne mmoja ana shinikizo la damu na kila kina mama wanne mmoja ana shinikizo, kila kina mama watano mmoja ana shinikizo la damu. Kwa hiyo mtaona ukubwa wa hili tatizo. Ugonjwa wa shinikizo la damu umegawanyika katika sehemu tatu au one third. Kwanza, shinikizo la damu litaelezwa kwa kina, lakini ni idha pale Pressure inapokuwa zaidi ya 140/90 au 130/80, na yote haya tutayatolea maelezo. Sasa theluthi moja ya tatu ya wagonjwa wanalo tatizo la damu lakini hawatambui au halijatambulika. Theluthi moja ina tatizo la ugonjwa wa shinikizo la damu, unatumia dawa lakini sio sahihi sana, au wanatumia dawa lakini bado halijawa controlled, halijathibitiwa. Na moja ya theluthi ya tatu ni wale ambao wanatumia dawa na pressure imekuwa controlled. Mtasikia kwenye mada yetu ya leo sababu mbalimbali zinazoweza kusababisha ugonjwa wa shinikizo la damu. Mtaanzia kwenye viwango vya chumvi, viwango vya chumvi kiasi gani kutumia, wataalamu wetu watatuambia. Kuna matatizo gani kwenye figo, wataalamu wetu watatueleza, na mpaka mwisho wa mada hii na uhakika kila mmoja wetu ataelewa kipi cha kunani. Na vile vile mtasikia maelezo ya kina kuhusu kwa nini huu ugonjwa tunauita silent killer, kwa sababu mara nyingi huwa hauoneshi dalili zozote mpaka pale viungo vya ndani, aidha ni moyo au kiharusi mtachosikia au figo zimeanza kuathirika. Kwa sababu najua baadhi yenu huwa mnasema nikisikia kichwa kinauma nafikiri pressure yangu iko juu. Hiyo sio kweli saa zote, kwa sababu mi binafsi nikiwa sina hela kichwa changu kinauma. Kwa hiyo sio ukiwa na mafua kichwa kinauma, ukiwa na UTI kichwa kinauma. Kwa hiyo tutapewa sababu. Vile vile wataalamu wetu watatueleza kiwango cha pombe ambacho tunatakiwa kunywa, kama ni chupa moja kwa siku, kama ni chupa mbili kwa siku, au ni glasi moja. Na sidhani katika mada yetu ya leo mtasikia unywaji wa pombe utazidi hivyo viwango nilivyovitambulisha. Nimelisemea hili awali ni kwamba dalili za ugonjwa, athari za ugonjwa wa pressure unajitokeza pale viungo mbalimbali vinagongwa, na hivi tutalieleza kwa kina ili kila mmoja wetu aelewe kwa kina kwamba pale unapokuja hospitali unashindwa kupata haja ndogo, tayari umeshaingia kwenye athari za ugonjwa wa shinikizo la damu. Tutawaeleza vile vile jinsi ya kuepuka au kupunguza shinikizo la damu bila kutumia dawa kwa wale ambao bado au wale ambao wanatumia dawa. Kwa mfano tu, tutawapa chakula gani ambacho unaweza kula pressure zikashuka, mazoezi gani ya kufanya pressure zikashuka, pressure, utumiaji gani wa chumvi, na mpaka pale tutakapofika mwisho mtaweza kuelewa kitu ambacho nimekisema. Sasa kabla sijamkaribisha Dr. Pedro, vile vile tutawaeleza kwamba ukila mboga mboga unaweza vile vile ukawa mfalme wa mbugani. Simaanishi kwamba sio lazima kula nyama, lakini hata wale wanaokula mboga wana nafasi vile vile ya kuwa na afya njema. Naomba nianze kwa tutaanza na mada yetu ya kwanza ambayo itatambulishwa na Dr. Pedro. Dr. Pedro ni mtafiti wa magonjwa ya moyo, naye tupo naye pale kwenye taasisi. Ana machapisho zaidi ya 50 kwenye majarida mbalimbali ya kisayansi na peer reviewed articles. Na mwaka 2017, kama wengi wenu mtakumbuka, Dr. Pedro alipata zawadi au awadi ya mtafiti kijana chini ya umri wa miaka 45 bora katika bara letu la Afrika. Dr. Pedro anatoka kwenye koo ya udaktari. Baba yake mzazi alikuwa mwalimu wangu na pia alikuwa mkuu wa chuo cha MUHAS, Profesa Kisali Pallangyo. Leo na mimi nimepata nafasi ya kumfundisha Dr. Pedro. Dr. atatueleza ugonjwa wa shinikizo la damu ni nini, Dr. Pedro? Na je, sisi kama nchi tunao ugonjwa wa shinikizo la damu? Karibu Dr. Pedro.
Asante sana Profesa Janabi. Habari za jioni mabibi na mabwana. Kama profesa alivyokwisha sema, nitakwenda kuwapa utangulizi wa shinikizo la damu ni nini haswa na ukubwa wa tatizo hili duniani, lakini pia katika taifa letu. Shinikizo la damu ni ugonjwa sugu ambapo nguvu ya msukumo wa damu katika mishipa ya damu inakuwa kubwa kuliko inavyopaswa kiafya. Tukumbuke kwamba tangu mwanadamu anapozaliwa mpaka anapokufa, moyo wake huwa unadunda, na kudunda kwa moyo kule kunakuwa kunasukuma damu katika sehemu mbalimbali za mwili wake ili kuweza kukidhi yale mahitaji ambayo mwanadamu anayahitaji ili kuweza kuishi, lakini pia kuweza kufanya shughuli zake za kila siku.
Tungeona inabeba
Msukumo huu wa damu unatakiwa uwe katika kiasi fulani ili usiweze kuleta athari katika mwili wa mwanadamu huyu kwa ujumla au viungo vyake kwa ujumla. Msukumo wa damu unaotakiwa kiafya ni ule ambao unatakiwa usizidi milimita za mercury 120/80. Kwa hiyo msukumo wa damu ambao ni mzuri kiafya ni ule ambao utakuwa 120/80 au chini ya hapo. Msukumo huu wa damu unapokuwa umezidi 120/80, tunasema msukumo huu umeanza kuonyesha dalili isiyo njema. Na msukumo huu unapofika milimita za mercury 140/90 au zaidi ya hapo, na unapopimwa katika siku tofauti, katika nyakati tofauti, na ukadhihirisha msukumo huu kuwa katika measurement au kipimo hicho cha 140/90, basi mtu huyu rasmi anakuwa ametambulika kuwa ana ugonjwa wa shinikizo la damu. Takwimu mbalimbali katika pande zote za dunia zinadhihirisha kwamba hakuna jamii ambayo haijaweza kuguswa au kukumbwa na tatizo la msukumo wa damu kuwa juu au shinikizo la damu. Na takwimu za hivi karibuni kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni linaonyesha kwamba theluthi mbili ya watu wote ambao wana tatizo la shinikizo la damu wanaishi katika nchi ambazo ni masikini, nchi yetu ikiwa ni mojawapo. Kwa hiyo pamoja na kuwa shida hizi zilionekana katika kipindi cha nyuma kuwa ni magonjwa ya watu matajiri, lakini tukumbuke kwamba katika nchi zetu zinazoendelea pia tumeweza kupata staili za maisha za nchi zile za magharibi, kuanzia vyakula na vitu vingine, ambapo baadaye waongeaji wengine wataweza kutueleza vizuri hasa shida hizi ni zipi. Lakini kama alivyosema Profesa Mohamed Janabi, inakadiriwa kwamba kila watu wanne, kila mtu mmoja kati ya wanne kwa upande wa wanaume wana tatizo la shinikizo la damu, lakini pia 20% ya wanawake wote duniani wana shinikizo la damu. Tatizo hili la shinikizo la damu pia linasababisha vifo vingi sana ulimwenguni, na kwa takwimu za mwaka jana za Shirika la Afya Ulimwenguni lilisababisha vifo takriban milioni 11 kote ulimwenguni, ambayo ni zaidi ya theluthi moja ya vifo vyote vilivyotokea ulimwenguni kwa visababishi vyote kwa mwaka huo husika. Tukija katika bara letu la Afrika, tafiti mbalimbali katika kila maeneo au kila ukanda zimedhihirisha ukubwa wa tatizo hili kwa viwango tofauti. Tukianza na kaskazini mwa Afrika kwenye Falme za Kiarabu, tatizo hili limeripotiwa kukumba takribani watu zaidi ya 33%, ambayo maana yake ni kila mmoja kati ya watu watatu katika nchi za kaskazini mwa Afrika wana tatizo la shinikizo la damu. Tukija magharibi mwa Afrika, tafiti zilizofanyika huko zimeripoti ukubwa wa tatizo kwa 27.3%, ambayo kwa maana yake ni kwamba kila mtu mmoja kati ya wanne katika ukanda huo pia wana tatizo la shinikizo la damu. Afrika ya Kati pia wameripoti shinikizo la 21.1%, ambayo na wenyewe inafanana na karibu mtu mmoja kati ya kila watu wanne wana shinikizo la damu. Ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki umeripoti ukubwa wa 26.8%, ambao ni sawasawa pia na mtu mmoja kati ya kila wanne wanaoishi katika nchi za Afrika Mashariki pia wana shinikizo la damu. Katika nchi za Afrika, shinikizo la damu limeripotiwa kwa ukubwa zaidi katika nchi zilizoko kusini mwa Afrika, South Africa. Kwa hiyo imeripotiwa katika ukubwa wa 34.6%, ambayo pia ni kila mtu mmoja kati ya watatu wameripotiwa na tatizo la shinikizo la damu. Tukija katika nchi yetu ya Tanzania, tafiti mbalimbali zimefanyika katika nchi yetu, pamoja na kuwa nyingi zimefanyika mijini zaidi, na tafiti nyingi zimeweza kufanyika katika jiji la Dar es Salaam.
ambazo ziliongozwa na Taasisi ya Moyo. Mwaka 2016 na 17 tulifanya utafiti katika wilaya ya Kinondoni, na utafiti huu uliweza kuhusisha watu zaidi ya 2400, na tuliweza kugundua tatizo hili la shinikizo la damu kwa asilimia 59.6. Kwa hiyo ilikuwa karibu kila watu wawili kati ya watatu tuliowaona walikutwa na msukumo wa damu ulio mkubwa kuliko inavyopaswa kiafya. Mwaka 2018 tuliweza kufanya utafiti katika viwanja vile vya Mnazi Mmoja ambayo ni wilaya ya Ilala, na tuliweza kupima watu 3275 na asilimia 52.4, yani takriban mtu mmoja kati ya kila wawili tuliowapima walikutwa na msukumo wa damu ulio mkubwa kuliko inavyopaswa. Vivyo hivyo mwaka 2018 na 19 tuliweza kufanya upimaji wa afya wa bure kabisa katika viwanja vya Sabasaba, na katika hii miaka miwili tuliweza kupima watu 3870 na tuliweza kugundua watu kila mmoja kati ya watu wawili tuliowaona, ambayo ilikuwa ni takriban asilimia 50.9 walikutwa na msukumo wa damu ulio juu kuliko unavyopaswa kiafya, yani waligundulika na shinikizo la damu. Tafiti hizi zote zilifanyika katika jamii ambayo tunaita community based research, lakini pia katika hospitali yetu tunaona wagonjwa mbalimbali wenye matatizo ya moyo, na pia tumeweza kugundua katika takwimu zilizojidhihirisha katika miaka mitano mfululizo iliyopita, zaidi ya asilimia 70 ya wagonjwa wote ambao wanakuja na matatizo ya moyo, yani hapa ni zaidi ya wagonjwa wawili katika kila watatu tunaowaona, basi kisababishi kikubwa cha matatizo ya moyo ni shinikizo la damu. Tatizo la shinikizo la damu pamoja na ukubwa wake, lakini lina changamoto mbalimbali hasa katika ukanda wetu. Tatizo la kwanza kubwa ni jinsi ambavyo watu wasio na tatizo hili, watu walio na tatizo hili samahani, wanakuwa hawajitambui, na matokeo yake kama nitakavyoeleza baadaye kwenye complications au madhara, tutaona wengi tunawaona wakiwa na madhara. Kwa hiyo hata katika tafiti tulizozifanya zote, zile zilizofanyika kwenye jamii na zile zilizofanyika katika mazingira ya hospitali, watu wengi tunaowaona wanakuwa hawajajitambua, lakini muda tunaowagundua wanakuwa tayari na madhara. Lakini kikubwa zaidi, pamoja na kuwa inaonekana kwamba watu asilimia kubwa uelewa kidogo unaongezeka na wanajitambua kwa kupima afya zao, lakini bado asilimia chache sana ya wagonjwa wenye shinikizo la damu wako kwenye matibabu, na pia hata walioko kwenye matibabu asilimia chache sana wameweza kucontrol msukumo wao wa damu kuwa ule ambao ni mzuri na unaotakiwa kiafya kwa wagonjwa, ambao unatakiwa usizidi milimita za mercury 140/90. Ugonjwa huu wa shinikizo la damu kwa sehemu kubwa hauna dalili yoyote, na kwa hiyo namna pekee ambayo mtu anaweza akatambua kuwa na ugonjwa huu ni lazima awe na desturi ya kufanya upimaji au check up ya afya yake mara kwa mara. Lakini shinikizo la damu, kwa sababu damu ya mwanadamu inatembea katika kila sehemu ya mwili wake, basi kila kiungo cha mwili kinaweza kuathirika na msukumo wa damu kuwa juu, na vile ambavyo mara nyingi tunaviona na vinaleta athari zaidi, cha kwanza ni kwenye upande wa macho. Wagonjwa wenye msukumo mkubwa wa damu, yani high blood pressure, wanakuwa na huoni hafifu, na shinikizo la damu ni ugonjwa namba moja unaoongoza ukishirikiana pamoja na kisukari kusababisha upofu duniani. Wengi wenu mnafahamu kwamba tuna ongezeko pia la wagonjwa ambao wanapata kiharusi, yani stroke, na shinikizo la damu ni ugonjwa unaoongoza kwa kusababisha kuleta kiharusi kwa mwanadamu. Ugonjwa wa shinikizo la damu pia ni kisababishi kikubwa cha kusababisha figo za mwanadamu kufeli, na ongezeko kubwa la magonjwa ya figo ya kudumu katika dunia na katika ukanda wetu pia yanasababishwa kwa sehemu kubwa na ugonjwa wa shinikizo la damu. Shinikizo la damu linaongoza pia kusababisha matatizo mbalimbali kwenye moyo, ya kwanza ikiwa ni kusababisha moyo wa mtu kutanuka, kusababisha moyo kuwa mkubwa, kusababisha moyo wa mtu kufeli na kusababisha kuleta mishtuko ya damu, mishtuko ya moyo na vifo vya ghafla. Lakini pia ugonjwa wa shinikizo la damu unahusishwa moja kwa moja kusababisha kuleta matatizo katika swala zima la unyumba, yani sexual dysfunction, kote kwa wanaume na kwa wanawake pia. Nashukuru.
Asante sana Dr. Pedro. Umetuonesha tafiti mbalimbali zilizofanyika nchini na ukizitizama zinakubaliana kabisa na tafiti za kimataifa kwamba ugonjwa huu wa shinikizo la damu uko zaidi kwa kina mama, uko zaidi kwa kina baba. Umetuonyesha hapa kama tafiti za nje za dunia nzima zinavyoonyesha, kila kina baba wanne mmoja anakuwa na shinikizo la damu, high blood pressure, na kila kina mama watano mmoja anakuwa na shinikizo la damu. Vile vile nilikuwa najiuliza hapa, inafurahisha nimeona kwenye nani kwetu hapa Tanzania tuko 26% ambayo na yenyewe inaendana sawa sawa na data zingine za Afrika. Nashukuru kwa hilo. Sasa tumesikia ugonjwa wa shinikizo la damu kwa watu wazima. Najiuliza hali ikoje kwa watoto na vijana wenye umri wa chini ya miaka 15. Kutuelimisha kwenye hilo atakuwa Dr. Sulende Kuboja, daktari bingwa wa magonjwa ya watoto na pia ni mkuu wa kitengo cha magonjwa ya moyo ya watoto pale kwenye taasisi yetu Jakaya Kikwete. Dr. Kuboja, hizi siku mbili wakati tunatangaza hii mada, watu wamekuwa wakiniuliza inakuwaje watoto wanatoa wapi stress? Hawa hawana stress, wanakula bure, hawalipi kodi kwenye majumba yetu, na siku hizi hata ada ya shule wamesamehewa. Sasa pressure wanatoa wapi? Dr. Kuboja, karibu sana.
Nashukuru sana Profesa Janabi na nashukuru sana Dr. Pedro kwa utangulizi mzuri mlio kutoa wa shinikizo la damu. Labda sasa tuanze kwa watoto, kwa siku zote watoto wanazaliwa ndio wanakuja watu wazima. Shinikizo la damu kadri lilivyoongelewa vizuri zaidi kinagaubaga na Dr. Pedro, kwa watoto mara nyingi ukimkuta mtoto ana shinikizo la damu, mara nyingi tunajua kuna viashiria fulani fulani. Watoto wadogo wanapata shinikizo la damu. Nilipo ni tatizo ambalo tutalipitia kwa ujumla, ndeni tutaona hasa ukubwa wake ukoje. Ni tatizo kubwa. Bahati mbaya au nzuri, ili shinikizo la damu huwezi kuligundua mpaka upime. Kwa ndio tunataka tulete sasa, hasa sisi watu wa huduma wa afya tulioko katika kupima. Mara nyingi mtoto akija kliniki anapimwa urefu, uzito, unaenda kwenye zile kadi, zile ana ile kadi ya kliniki, kuna ile weupe, kijani na nini, wanachata sema mtoto anaendelea vizuri, basi inaenda. Kwa hiyo tunataka leo tuende mbali zaidi kwamba licha tu ya kupima uzito, urefu, mtoto anaendeleaje, unapima na homa, kumbe tusisahau kupima shinikizo la damu. Bila kupima shinikizo la damu hutaligundua. Ili tatizo lipo ni kwa sababu hatulipimi. Na ni lina ukubwa kiasi gani tunaona baada ya muda mfupi unaokuja ni kwamba kwa watoto wadogo lipo, kwa watoto waliozaliwa lipo, watoto wakubwa na chini ya miaka 5. Na tukumbuke asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana na watoto. Karibu 60% ya Watanzania ni wale ambao ni vijana walio chini ya miaka 18. Kwa hiyo inachukua sehemu kubwa sana ya Watanzania. Na upimaji wa BP au shinikizo la damu kwa watoto hutegemea umri, vile vile hutegemea jinsia, hutegemea urefu na uzito. Kwa nini tunalisema hili? Hasa wale watoa huduma, na kwa sababu hizi kadi zikija hata kwa wazazi na nini, ni kwamba mtoto ukimpima uzito kuna mara unaainisha, ataona kuna yuko kwenye weupe, yuko kwenye kijani au yuko kwenye nini, itakupa kwamba anaendelea kukua vizuri, ana upungufu wa uzito na nini. Lakini shinikizo la damu liko vile vile kwamba kuna chati zake ambazo ukishampima kulingana na jinsia yake, kulingana na urefu wake na uzito wake, then ukimweka kwenye ile chati utagundua kwamba shinikizo la damu lipo au lina viashiria kwamba mtoto anaweza kupata shinikizo la damu au halipo. Na kwa hiyo ujumbe unaotaka kuja leo kuhusu watoto kwamba kumbe tusiishie tu kupima homa, tukaishia kupima uzito, urefu, tukasema mtoto anaendelea vizuri, tusisahau kupima na shinikizo la damu. Bila hivyo ni kwamba tatizo hutaligundua mpaka ulipime. Na mara nyingi, narudia tena, mara nyingi watoto ukimpima ukakuta na shinikizo la damu, kuna viashiria fulani kwamba kuna tatizo mara ambalo linaletea shinikizo la damu. Kwa kiasi kikubwa watoto wengi wana matatizo ya figo. Kukiwa na tatizo la figo, figo zimechoka au figo zina hitilafu ya aina yoyote ile, mara nyingi inakuwa na shinikizo la damu tena kubwa sana kuliko kawaida.
Kwa hiyo hivi ndio inataka ujumbe ambao uende na sisi itatusaidia sana kwamba sasa tunaenda mbali ya hapo. Ukubwa wa tatizo kwa vijana na watoto likoje? Watoto wachanga chini ya miaka 5, ukiwa wana watoto 100, ukiwakusanya 1 2 3 4, au unatoka shuleni ukawahesabu, ukawapima shinikizo la damu, watoto 3 mpaka 6 utakuta wana tatizo la damu, la shinikizo la damu, na hii hautaligundua, narudia tena, mpaka tufanye vipimo. Kwa ndio maana ujumbe mwingine wa leo utakao kuja kwamba tujitahidi sana, hasa kwenye vituo vya afya, kwenye kliniki, kila watoto wanapokwenda, tusiishie tukajua vitu ambavyo tumevizoea kama mazoea, kwamba bila kupima hii shinikizo la damu hutaligundua. Kwa vijana, ukienda vijana chini ya miaka 18, ukiwapima ukiwakuta wako 100, karibu 30% utakuta wana shinikizo la damu. Na ishia hapo. Wale wenye uzito mkubwa, wale ambao wanaonekana sasa wananenepeana sana kuliko kawaida, wale kwa kiasi kikubwa wanakuwa na shinikizo la damu ambalo sio la kawaida. Na hii yote inatokana na kama Dr. Pedro alivyokwisha tuonyesha tangu awali kwamba maisha yamebadilika sana. Siku hizi watoto wanaamka asubuhi, anapanda gari, anafika shuleni, wengine kuna chai na nini, wana mikate na vitu gani. Akikaa darasani, hata sehemu za viwanja vya kuchezea ni kama hawana michezo. Akirudi anakaa kwenye gari, akirudi nyumbani aidha yuko kwenye laptop, yuko kwenye simu ya mama, WhatsApp na nini. Kwa hiyo hakuna michezo, watoto wanakula vyakula vya sukari kwa kwenda mbele. Na hata wale ukija zaidi kwa watoto wachanga, siku hizi kuna vitu vinaitwa chakula, sema unga wa lishe, una vitu kibao, mtoto kila mara na nini na ni juisi. Kwa hiyo uzito unaongezeka kuliko kawaida, na hivi tusipolishughulikia mapema, hawa ndio itatuletea tatizo baadaye katika kusababisha vifo vya watoto aidha uchangani, na hao ndio watakuwa watu wakubwa na waweza wakapata viashiria vya shinikizo la damu, wakapata shinikizo la damu na wakapata kufariki mapema kwa sababu ya stroke na mambo ya moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana, ninarudia tena na tena kwamba bila kupima hutaligundua. Taratibu za kugundua shinikizo la damu likoje? Lazima tuwapime. Na narudia tena, kuna charts. Kwa ukishampima watoto sio kama watu wazima. Mara nyingi mtu mzima akifika lazima utamsalimia. Sisi tunachukua history, wewe unakaa wapi, unaishije, maisha yako yakoje, unafanya kazi gani na nini, ndio unagundua kwamba kumbe kwa saa 1 2 3 inawezekana hivi. Na kwa mtoto asifike tu kliniki ukampima kumbe limetoka kulia na nini, unaweza kukuonyesha kwamba iko juu, kumbe sivyo. Kwa lazima katika chumba, nasema environment iwe ametulia. Kwa kama alikuwa ametoka kulia na vitu fulani, lazima uhakikishe kwamba ametulia vizuri, ndio unampima, na lazima upime mkono wa kulia na kushoto, na ikiwezekana upime na hata miguuni, kwa sababu kuna matatizo ambayo tutaona baadaye. Bila kufanya hivyo unaweza usigundue mambo fulani fulani ambayo yanasababisha shinikizo la damu kwa watoto. Kwa hiyo kuna chati na ni muhimu, na hizi zitasambazwa, na tuna encourage watu ambao siku hizi ukienda hata kwenye mtandao, sisi watu wa huduma za afya, kwa manesi, madaktari, kote unaweza kwenye mtandao ukatafuta ukadownload, unaita hizo chart za blood pressure kwa watoto. Kwa unapompima itakuonyesha kwamba umri, utajaza urefu, utajaza jinsia, alafu ataenda kwenye percent. Kwa mtoto ambaye ni zaidi ya 90% utaona kwamba ana tatizo la shinikizo la damu. Na nyingine itakuonyesha kabisa kwamba yuko kwenye danger zone, yuko kwenye green na nini, na kama atahitaji kupimwa tena utamwambia labda atarudi baada ya wiki moja au wiki mbili, atafanywa tena BP, na kama utaona liko juu sana anaweza akaanzishiwa dawa au mazoezi au nini, ambayo tutaona baadaye katika mada yetu tutakapokuwa tukienda mbele tutaligundua hilo. Tiba zipo, lakini siku zote tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Hii yote tunataka tujikite zaidi kwamba kumbe tukigundua mambo fulani fulani mapema, tukabadilisha maisha yetu, mtindo kwa watoto. Nimegusia kidogo tu kuhusu vyakula. Kina mama wengi sana wanapoenda kwenye kliniki, kila mama analia mtoto wangu ali vizuri, na ukimuuliza chakula wenye uji unaweka nini, kila mtu anaongelea unga wa lishe, vitu vilivyomo mle ndani iko kwenye balance. Na ukimwona mtoto amenenepea na bado mama analalamika mtoto asema hali vizuri. Kwa hiyo nataka ujumbe wa leo kwamba mtoto, muonekano wa mtoto itakuonyesha ni jinsi gani anavyokula. Na kwa ajili ili tupate kinga ya shinikizo la damu, mara nyingi na tumeona katika watoto 100 ukiwa nao, asilimia wale walio wanene na uzito uliokithiri, asilimia 30 wana shinikizo la damu. Na kwa hiyo watoto tutafanyaje? Kwa mtindo wa maisha lazima tuubadilishe, watoto wapate wale balance diet, wanga kiasi, protini kiasi, mafuta kiasi, na wapunguze unene na uzito uliokithiri, kupunguza matumizi ya chumvi ambayo mwenzetu atatueleza kwa kiasi. Matumizi chumvi, utakuta mtu nyumbani mtoto chumvi imeungwa jikoni, Inaongezwa pale, chips zina chumvi, akienda kuna juisi hizi, kuna vyakula vingi, saladi na vitu gani zina chumvi, kwa mtoto muda wote anazunguka, na kwa sababu hufanyi mazoezi, huwezi kusweti, chumvi haitoki mwilini, kwa inaweza kusababishia shinikizo la damu na likatuletea matatizo na kama tulivyoongelea hapo awali, stroke na hata moyo kuchoka na mambo mengine zaidi. Dawa za kupunguza hii shinikizo la damu zipo na tutazipitia kwamba kumbe hata watoto wanapata dawa za kupunguza shinikizo la damu. Dawa zinakuwa zipo za aina nyingi. Kuna dawa ambazo zina act, tunasema zina mfumo wake wa kufanya kazi ni katika ubongo na mishipa ya neva. Kuna zile dawa ambazo zinaenda kufanya kazi kwenye moyo, kuna dawa zinazofanya kazi kwenye mishipa na kuna dawa ambazo zinaweza kufanya kazi kwenye figo. Hivi viungo vinawasiliana. Kijana anaweza kuwa vijana wa sasa hivi anasema amevurugwa huko, labda kuna mtu alikuwa na appointment na mwenzako au amenini vitu gani, akaja amekasirishwa na nini, mambo yake hajaenda vizuri. Kwa ukija ukampima utakuta blood pressure yake, shinikizo la damu yake liko kubwa sana. Kwa namna ya kuwapa dawa itategemea na vile vile ana maisha yake yakoje, anaishije na nini na nini na nini. Kwa hiyo dawa zipo na mara nyingi hizi dawa zinatolewa kulingana na tatizo la hasa la msingi likoje. Kama ni swala la unene sana tumeshaongelea, mtoto hata na wazazi na nini, mtoto atashirikishwa kupunguza hilo tatizo la kupunguza uzito na unene uliokithiri. Kama ni mtoto ambavyo tunajua kwa sheria zetu za nchi na taratibu, pombe na vilevi vya aina yote haviruhusiwi, lakini kuna watoto wanajiba, kuna wengine wazazi wanaruhusu watoto wanaenda huko. Kwa tunataka tulisemee kabisa kwamba ukiwacha mtoto akaanza kutumia madawa hizi, sigara, pombe na nini, hizi nyingi kwa kiasi kikubwa zinaumiza mishipa ya fahamu, zinaumiza moyo, zinaumiza mishipa ya damu na zinaleteza shinikizo la damu, na hii kwa sehemu kubwa imekuwa ni chanzo vile vile cha shinikizo la damu na moyo kuchoka na hatimaye vifo vya karibu na ambavyo havikutarajiwa. Sasa tukirudia kwa haraka haraka ukubwa wa tatizo hasa kwa watoto na vijana ukoje? Nimewagusia kwamba nikasema watoto walio chini ya miaka 5 huwezi kuwagundua mpaka upime. Na hawa nimesema ukiwa nao 100 watatu utakuta wana tatizo na shinikizo la damu. Tunaona sana hospitalini mara nyingi na tunaona baadaye kwamba vitu gani hasa vinaashiria namna hiyo. Lakini kwa wale walio wenye uzito mkubwa kuliko kawaida ambao sasa hivi tunaona katika na hasa mijini watoto wanaenda shule, utamuona hata kupanda gari inakuwa ni shida, kukimbia mtoto hawezi, anatembea kwa shida. Wale ukimpima unakuta kwa kiasi kubwa, nimesema ukiwa nao 100 wale kwa kusanya kwa pima shinikizo la damu 30% na utakuta wana shinikizo la damu. Ukilinganisha sasa na hawa tusipowatibia, jamani, ndio hawa watakuwa watu wazima, ndio hawa watapata matatizo makubwa baadaye. Na ni muhimu ukishapata kwamba mtoto ana shinikizo la damu, mara nyingi nimesema kwa kiasi kikubwa zaidi ya 90% kuna tatizo fulani kiashiria vinavyosababisha shinikizo la damu. Kwanza kuna mambo na figo, inaweza kuwa kwa sababu figo zimeleta shida, zimechoka, ndio maana mtoto anapata shinikizo la damu. Kuna wengine ni kwa sababu ya kisukari na inasababisha shinikizo la damu. Kwa hiyo hutaishia tu kumpima shinikizo la damu, anapewa dawa. Mara nyingi tunashauri kwamba mtoto atafanyiwa vipimo kuangalia kwenye ubongo wake una matatizo, anaweza kuwa kuna tatizo fulani. Je, kuna tezi mara inaleta shida, figo zake zina shida, je, ana kisukari, moyo wake una shida mara, mishipa ya moyo ina shida, uono wake na ufahamu kuna nini. Kwa namna hiyo utagundua na kwa kiasi kikubwa kwamba unaweza ukadhibiti na akapewa dawa thabiti ambayo isileteleze madhara ya baadaye. Tumeongelea kwamba kwa kiasi kikubwa watoto kupata shinikizo la damu kama walivyo wakubwa bila kuwepo na kitu fulani viashiria, mara nyingi ni mara chache sana. Tunasema primary hypertension ambayo ndio tatizo kubwa kwa watu wazima, kwamba ile shinikizo la damu bila kuwepo na viashiria vingine, hilo ni tatizo mara nyingi tutaliona kwa watu wazima. Lakini kwa watoto mara nyingi ukikuta shinikizo la damu, tunasema high blood pressure, huwa kuna kiashiria mara kuna tatizo fulani katika mfumo wa mwili wa mtoto ambayo inaleteleza tatizo hilo. Kuna ni magonjwa kadhaa ya tunaweza kuyapitia. Moja, kwa wale wataalamu wa afya tunajua kuna madaktari na manesi, kuna kitu kinaitwa coarctation of aorta. Kama mshipa mkubwa ule wa damu unaotoa kwenye moyo kupeleka damu kwenye kichwani, miguuni na nini na kila viungo, ukiwa una hitilafu mahara haupeleki damu vizuri, tunaitwa coarctation of aorta, then mtoto huyo atapata shinikizo la damu, inaweza kuwa kubwa sana, na utaligundua kama utapima blood pressure upande wa kushoto na kulia na miguuni. Na unaweza pasi ile tukagundua kama ina tatizo. Unapopima blood pressure mikononi iko tofauti sana na miguuni. Unaweza kukuta miguuni iko chini sana na mikononi iko juu sana. Kwa hiyo bila kupima shinikizo la damu kwa watoto, Vitu kama hivyo huwezi ukavigundua kabisa. Ndio maana tunatoa tena ujumbe, tunasisitiza kwa hivyo leo kumbe tuanze mbali zaidi, tujikite katika kutafuta sio utete, urefu na unene na homa, bali hata shinikizo la damu. Kuna magonjwa mbalimbali, kwa mfano tezi, kwenye kuna ugonjwa unaitwa Cushing syndrome. Kama unahisi kwamba mtoto anaweza kuwa kuna tatizo mahara, vitu vya namna hiyo vipo, na anapelekwa kwenye kliniki maalum, anaweza akagunduliwa akatatuliwa hilo tatizo. Kuna tezi joto anaitwa hyperthyroidism, wengine wanatumia neno goiter. Ukiona kwenye shingo kwa mbele kuna, anaweza kuja mara nyingi ni vijana, especially watoto wa kike. Anapopevuka mara nyingi ile tezi inafanya kazi ya ziada kuliko kawaida. Kwa kuna wengine inaweza ikapitiliza ikatoa homoni kwa wingi sana, unaita hyperthyroidism. Utaona mtoto anakuwa na wasiwasi, macho yanatoka kwa mbele, anakuwa kama anapatapata homa, anakuwa na woga woga. Ukimpima BP yake, shinikizo la damu linakuwa liko juu sana. Kuna magonjwa kama pheochromocytoma. Hii naongelea tu kwamba kumbe shinikizo la damu linapopata mtoto lazima utafute kwamba kuna kitu mahala fulani kinachosababisha hiyo. Kuna magonjwa ya figo. Figo ziko magonjwa ya figo kwa aina nyingi. Kwanza ule mshipa mkubwa unaopeleka damu kwenye figo. Inawezekana figo moja ina matatizo au ile mishipa yote inayopeleka kwenye damu inakuwa ina tatizo, imesinya. Kwa hiyo kukiwa inaitwa renal artery stenosis, mtoto mwenye renal artery stenosis atakuwa na shinikizo la damu la hali ya juu sana. Inawezekana figo yenyewe ina matatizo, na inawezekana kwa sababu labda ya UTI. Mara nyingi kuna watoto anaweza kuwa anamuona ni kikojozi, unamuona kila siku ni kikojozi, kumbe ni kwa sababu amepata maambukizo wa njia ya mkojo ambayo inaitwa urinary tract infection, na hii italeteleza zile kibofu kinaleta shida. Mirija ile inayosafirisha mishipa ya mkojo inaitwa ureters ikatanuka na akasababisha shinikizo la damu. Kuna matatizo ya unene ambayo nilishaongelea hapo mwanzoni, ni yanachangia kwa kiasi kikubwa sana. Na ukubwa ukoje duniani? Bahati mbaya au nzuri, sisi ukiangalia katika ramani ya dunia utaona kwamba sisi tatizo sio kubwa sana, lakini katika wale watatu tuliokuambieni tuliosema, na katika 30% wale walio wanene ni viashiria vikubwa sana kwamba tusipolidhibiti sasa hivi tatizo litakuletea janga katika siku chache zijazo, kwa sababu maisha yetu tuliyoainisha sasa hivi, maisha ya kutembea kwenye magari, maisha ya kukaa kwenye kompyuta, laptop na nini, yanatuleteleza katika matatizo haya ya shinikizo la damu. Kwa hiyo nafikiri ni kukumbushana kwamba jamani lipo, na ukiangalia katika Afrika kuna tafiti mbalimbali zimefanyika, inaonekana kwa nchi kama za Ghana, Seychelles, utaona kwamba shinikizo la damu kwa watoto limeenda kwa juu sana. Mara nyingi hivi vimehusishwa na unene, uzito uliopindukia na nini, na kutokosa mazoezi ya kutosha. Vile vile narudia tena, muonekano wetu leo, ukimwona mtu alivyo, anavyotembea na alivyo na mwenendo wake, unaashiria ni kitu gani kinachokupelekea, unakipelekea katika njia ya chakula. Kwa hiyo mtoto ukimwona ana unene uliopindukia, mtoto afanye mazoezi, kuna tatizo. Na maana kwa mtoto kama shinikizo la damu likiwepo, lazima utafute viashiria vya sababu kwamba vinaweza kutokana na nini. Si hivyo tu, tuna jambo kubwa la kufanya kwa leo hii kwa watoto wetu. Tujiulize, mtoto unachompa, je, kinaweza kuwa kinamsababishia shinikizo la damu? Mtoto aliyekaa tu kwenye kochi, amekaa kwenye TV, ana remote, hana mahala pa kucheza, amezungukwa na vyakula, unamhatarishia kwenye kupata shinikizo la damu kwa watoto. Unene kama wazazi ni wanene, wazazi wana kilo kubwa, uwezekano mkubwa watoto wao vile vile, kwa sababu vitu viko kwenye, sio kwamba inaambukiza bali inarithisha. Kwa watoto waliotokana na wazazi walio wanene, wenye shinikizo la damu, uwezekano mkubwa kwa watoto wale kuwa na shinikizo la damu na unene nao ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni moja ya viashiria ambayo inabidi tujiulize mara mbili mbili kwamba kitu fulani kinatakiwa kifanyiwe kazi. Mtoto aliye mnene kupindukia, hana mazoezi, anakula vyakula vya wanga kuliko kawaida, ni huyu mtoto asipofanyiwa jambo fulani, asipotibiwa mapema, asipofanyiwa control ya mapema ya blood pressure yake, ni huyo mtoto atakuja kuwa mkubwa, tena mkubwa wa karibuni, akapata shinikizo la damu, naweza kupata stroke na mambo mengine. Maamuzi tunayo sisi. Tangu Adamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, Adamu aliambiwa kula matunda. Na hili naomba nilirudie tena, na karibu kila mzungumzaji ataliongelea sana katika tafiti zote duniani na katika mada zote, katika vitabu vitakatifu vyote, Adamu aliambiwa kula matunda. Kila mche utayopewa wenye mbegu ndio utakuwa chakula chako. Kwa hiyo tu avoid sana kula vyakula vya wanga kuzidi kiasi na nyama kuzidi kiasi, hivyo mingi vinasababisha shinikizo la damu na hatimaye vifo visivyotarajia. Nashukuru sana na Mungu atubariki. Asanteni.
Asante sana Dr. Kuboja. Umeniacha, umewaacha watu na maswali mengi. Kumbe hizi chipsi, mayai, computer games za watoto wetu, soda zina madhara mengi sana. Umetuonesha hapa kurithisha watoto unene. Mimi nilifikiria kwamba tunawarithisha mali tu, kumbe kama mzazi mnene au wazazi wanene, kuna chansi kubwa sana ya watoto nao kuzaliwa wanene. Hili ni somo zuri sana. Vile vile manake mimi nimekwenda kutembelea ndugu zangu, rafiki na jamaa, nimekuta watoto, mtu kajifungua siku moja mbili, wanasema no, mashallah mtoto mkubwa, kumbe inaweza kupelekea shinikizo la damu. Basi tutaliangalia hili, na nafikiri na upande wetu wa sisi tunaotoa huduma za afya umesisitiza sana, ni muhimu sana kupima watoto pressure wanapokuja hospitali, sio uzito tu na vitu vingine, kwa sababu umeeleza magonjwa mbalimbali kama mishipa inapobana coarctation, unaweza ukapata pressure za miguu tofauti na za mikono, au hata mikono ikawa pressure tofauti. Umetueleza matatizo ya figo na mengine. Nafikiri kutakuwa na maswali mengi sana kwa upande wako kule mwisho, naona yanavyoingia hapa. Sasa tumesikia kuhusu ugonjwa wa shinikizo la damu, high blood pressure au hypertension kwa pande zote mbili. Mtoa mada wa kwanza katueleza kwa kina kabisa kwa upande wa watu wazima. Dr. Kuboja umetueleza kwa kina kabisa upande wa watoto. Sasa swali kubwa, tiba yake ni nini? Tiba yake inaendelea kwa muda gani? Mimi nimepewa dozi, nikimaliza wiki moja pressure imekaa sawa, nisimame kunywa dawa au niendelee kunywa dawa? Na kama niendelee kunywa dawa, kwa nini? Kwa sababu mimi nimezoea nikipata malaria napewa mseto siku 3, homa imeshuka, nimemaliza dawa. Nimepata UTI, nimepewa dawa siku 7, nimemaliza. Sasa hii pressure inatibiwa mpaka lini? Na kama inatibiwa kwa muda mrefu, kama ni maisha yote, ni kwa sababu gani? Sasa hayo yote tutaelezwa na mkurugenzi wa tiba kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo vile vile, Dr. Tatizo Wane. Dr. Wane, karibu utupe nini tiba ya haya magonjwa sasa.
Na niwashukuru vile vile wawezeshaji wenzangu Dr. Pedro na Dr. Kuboja ambao wametupa utangulizi wa ni nini takwimu za ugonjwa wa shinikizo la damu, lakini vile vile ni jinsi gani au ukubwa gani wa hilo tatizo kwa upande wa watoto na vijana. Kama ambavyo imeelezwa katika utangulizi ni kwamba ugonjwa wa shinikizo la damu ni ugonjwa ambao kwa lugha ya kigeni tunaita silent killer, kwamba walio wengi wetu tunakuwa na hilo tatizo lakini hatufahamu kwamba tuna hilo tatizo. Sasa matokeo yake ni kwamba wakati tunapopika tunakuwa tumeshapata athari kabla hatujagundua, na ndio kitu ambacho tumekuwa tunakiona katika wagonjwa wetu wengi ambao wanakuja hospitali wakiwa wamechelewa. Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu kuliko chote ni kwamba tuwe na tabia ya kupima afya, kuweza kujua kwamba hali yangu au shinikizo langu la damu liko kiasi gani, na sio kwa mtu ambaye amefika miaka 40 na zaidi, inashauriwa angalau mara moja au mara mbili kwa mwaka awe na tabia ya kwenda kwenye kituo cha afya na kuweza kupima na kujua shinikizo lake la damu liko vipi na ni kwa kiwango gani. Lakini sio hivyo tu, mara nyingi tunakuwa tunapata magonjwa mbalimbali, unakuwa unakwenda katika kituo cha afya unauma mafua, labda una mguu unauma. Vile vile tunapokwenda hata kwa matibabu mengine tu tuna tabia ya kupima afya na kupima shinikizo tuweze kujua. Lakini hata kwa kina mama wanapokwenda kwenye vituo vya afya katika wanapokuwa wajawazito, basi huwa inapaswa wawe wanacheki kiwango cha shinikizo. Sasa katika taasisi yetu ya Taasisi ya Jakaya Tumekuwa tunahudumia wagonjwa wengi, na katika miaka toka mwaka 2015 mpaka 2019 tumepata kuona wagonjwa wapatao 321,000, au ni katika sehemu zote za wagonjwa, matibabu ya magonjwa ya nje, wale waliolazwa wodini, wale ambao wamefanyiwa operation kwenye tundu dogo, wale ambao wamefanyiwa upasuaji mkubwa, na zaidi ya nusu ya hao wagonjwa walikuwa wana tatizo la shinikizo la damu, na kwa namna moja au nyingine hata wale waliolazwa walikuja wakiwa na madhara ya shinikizo la damu. Sasa tunapozungumzia matibabu ya ugonjwa wa shinikizo la damu, matibabu ya ugonjwa wa shinikizo la damu yamegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna matumizi ya dawa, na tunapozungumzia matumizi ya dawa, haya ni kwa wale ambao tayari wamepima, wamekuta kwamba kile kiwango chao cha shinikizo au cha presha kiko juu kuliko vile ambavyo inatakiwa iwepo kwa mtu, na wengine tayari wanakuwa wameshaanza kupata athari mbalimbali ambazo zinatokana na kuwa na ili tatizo la shinikizo la damu. Lakini sio hilo tu, ni kwamba hapo baadaye tutaona kwamba pamoja na matumizi ya dawa, lakini vile vitu ambavyo tunakuwa tunavifanya katika maisha yetu vinaweza vikatusaidia aidha kuongeza shinikizo la damu au kupunguza. Na sisi tungependa kuwa na mtindo bora wa maisha ambao utapelekea tuweze kupunguza ili tatizo shinikizo la damu kwa wale ambao wamepata tatizo la shinikizo, lakini kwa wale ambao hawajapata basi wasiweze kupata ile tatizo la shinikizo la damu. Wagonjwa ambao wana shinikizo la juu la damu, kuna viwango ambavyo ikishapita hivyo viwango basi inashauriwa sasa tuanze kutumia dawa. Kwa watu ambao hawana matatizo mengine yote, nikiwa na maana hawana ugonjwa wa kisukari, hawana kiharusi, hawajapata athari za figo, basi inashauriwa kwamba kiwango cha shinikizo au BP kinapokuwa zaidi ya 140 kwa kile kiwango cha juu na 90 kwa kile kiwango cha chini, basi hawa inabidi waanze matibabu. Lakini sio hivyo tu, kwa wale ambao tayari wana magonjwa mengine yasiyoambukiza, kwa mfano ana gonjwa la kiharusi au stroke, ana gonjwa wa figo, ana gonjwa wa kisukari, basi hao kiwango chao kinashuka, kwa sababu tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba unapoanza matibabu kwenye kiwango kinapokuwa 130 na 80, basi inapunguza uwezekano wa kupata athari mbalimbali. Na vile vile matibabu ya shinikizo la damu kwa hawa ambao tayari wanakuwa tayari wana athari nyingine yanaambatana na kutibu vitu vingine. Kwa mfano, unatibu shinikizo la damu, lakini vile vile unatibu kama ana ugonjwa sukari, au kama ana tatizo la rehemu au cholesterol kuwa juu, au kama ana matatizo ya figo, nayo yanaambatana sambamba na matibabu ya shinikizo la damu. Sasa dawa zina kazi mbalimbali. Moja ya kazi kubwa ni kupunguza athari mbalimbali ambazo zinapatikana kwa wale ambao tayari wana tatizo la shinikizo la damu. Uchunguzi mbalimbali umeonyesha kwamba katika watu wanne ambao wana tatizo la shinikizo la damu, ni mtu mmoja tu ambaye anajijua kwamba ana shinikizo la damu. Kwa hiyo watu watatu hawajui kama wana shinikizo la damu. Sasa athari yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna watu watakuwa na shinikizo la damu na wanaendelea kupata athari mbalimbali ambazo zitakuja kuzielezea kwa baadaye. Kwa hiyo pale watakapopatikana kwamba wamepata tatizo la au wamepima na kugundulika kwamba wana tatizo la shinikizo la damu, basi tayari mwili unakuwa umepata athari mbalimbali. Na kuna dawa nyingi ambazo zinaweza zikatumika. Kuna magrupu mbalimbali kama ambavyo walizungumzia wenzangu katika utangulizi. Kuna magrupu mbalimbali ambayo yote yanagusa sehemu mbalimbali katika kushusha hili shinikizo la damu, na mara nyingi wagonjwa au mgonjwa mmoja anaweza kutumia dawa zaidi ya moja, na kuna wakati mwingine shinikizo au kiwango cha presha ikiwa kikubwa sana, wanaweza kutumia hata dawa mpaka 4 hata 5 kuweza kusaidia ili shinikizo la damu ishuke na iwe katika viwango ambavyo vinakubalika. Ugonjwa wa shinikizo la damu kama ambavyo wenzangu waliotangulia kusema unaathiri sehemu mbalimbali za mwili. Unaweza ukaathiri kwenye ubongo, na unapoathiri kwenye ubongo unaweza kupata matatizo mbalimbali ikiwemo pamoja na kiharusi, lakini vile vile unaweza ukapelekea watu kupata matatizo ya nguvu, kupungua nguvu ya kuona, lakini vile vile wengine wanapata hata upofu. Na unapokuja kwenye upande wa moyo unakuta wakati mwingine kuna tatizo la moyo kuwa mkubwa, na wengine wanapata tatizo la mirija inayopeleka damu kwa moyo kuziba. Lakini sio hiyo tu, hata wengine wanapata tatizo la kwamba figo sasa hazifanyi ile kazi yake ya kuchuja na kupelekea sasa mtu kuanza Tatizo la kuanza kuchuja au kuingiza kwenye mashine za kusafisha na wengine hata kupelekea kupata figo za bandia. Kwa hiyo ni muhimu tuwe tuna tabia ya kupima kiwango cha shinikizo ili kuweza kutambua na kuzuia kupata athari. Tukumbuke kwamba kinga ni bora kuliko kutibu. Kwa hiyo unapokuwa umejikinga, basi unazuia usifike kwenye hii hatua ya kutibu. Na mara nyingi tunapokuwa tunatibu hii tatizo la shinikizo la damu ni kwamba dawa zinakuwa ni kwa maisha na utatumia kwa muda mrefu. Imezoeleka kwamba mgonjwa anakutwa na shinikizo la damu, anapewa dawa kwa wiki moja, wiki mbili, alafu anaacha dawa. Ile sio matibabu sahihi. Matibabu sahihi ni kwamba atatumia kwa muda mrefu na atakuwa anakwenda kwenye vituo vya afya na kupata ushauri kama ambavyo ataelekezwa na watoa huduma. Tunapozungumzia moja visababishi au athari za shinikizo la damu ni kiharusi au stroke, na stroke iko katika sehemu mbili. Kuna stroke ambayo au kiharusi ambayo inaweza ikawa kutokana na kuwa na kibonge cha damu kwenda kuziba katika mishipa ya ubongo. Inapoziba kwenye mishipa ya ubongo hupelekea kwamba sehemu fulani ya ubongo ikakosa damu na hivyo ile sehemu kutofanya kazi vizuri na kupata matatizo. Lakini sio hiyo tu, kama tatizo kiwango cha shinikizo kinakuwa ni kikubwa, basi hata ile mirija inayopeleka damu kwenye ubongo nayo inaweza ikapasuka na ikapasuka ikaleta madhara kwenye sehemu mbalimbali za kichwa. Tukumbuke kwamba ubongo una kazi mbalimbali nyingi tu katika binadamu, na moja ya kazi hizo ni kuweza kurekebisha au kucontrol shughuli mbalimbali za mwili. Kwa hiyo kama ubongo, sehemu fulani ya ubongo inapata athari, basi zile shughuli ambazo zilikuwa zinafanywa na ile sehemu ya ubongo nazo zinapata athari. Na kwa mfano tunakuta mara nyingi watu ambao wamepata hii kiharusi wanapata tatizo la labda kuwa na upande mmoja ambao haufanyi kazi vizuri na kupelekea kutotembea vizuri, au wengine unakuta wanapata athari ya kutoongea vizuri. Hii ni kutokana na kwamba sehemu fulani ya ubongo inakuwa imepata athari kwa wakati huo. Sio hiyo tu, tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba kwa njia yote, kama ni kwa dawa au ni kwa mtindo wa maisha, unapopunguza kiwango chako cha shinikizo hata kwa milimita 2 za mercury, basi unapunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo kwa 7% au kufa kwa magonjwa ya moyo, na vile inapunguza uwezekano wa kupata kiharusi kutokana na hali hiyo. Lakini vile vile kiwango cha presha kinapoongezeka au kiwango cha presha kinapoongezeka, napo ni inawezekana au kusababisha athari kubwa na hata kupata magonjwa na kifo kutokana na kuongezeka kwa kiwango hicho cha shinikizo. Tumeongelea kwamba wagonjwa wengi wanakuwa wako kwenye dawa na hizo dawa zinaweza zikawa na athari mbalimbali, lakini kitu kizuri ni kwamba kuna magrupu mbalimbali ya dawa, na mgonjwa anapopata athari yoyote kutokana na hizi dawa za kupunguza shinikizo, basi anaweza akabadilishiwa grupu la dawa na matibabu na akaweza kuendelea vizuri. Sasa tuende kwenye sehemu ya pili ya mtindo bora wa maisha. Ni kwamba mara nyingi tumekuwa na tabia kama ambavyo wenzangu waliotangulia kusema kwamba tuna vitu vingi ambavyo tunafanya ambavyo vinaweza vikapelekea kuongeza kiwango chetu cha shinikizo. Kwa mfano, matumizi ya tumbaku na bidhaa zake kama ugoro, kunusa au nini. Kwa wale ambao wana tatizo hilo au wanapendelea kutumia vitu hivyo, wana uwezekano mkubwa kupata shinikizo la damu. Tuende kwenye vinywaji, wengi tunakuwa tunakunywa na tunapokunywa tunakunywa kwenye kiwango kikubwa zaidi. Kwa unapokunywa pombe kwa kiwango kikubwa zaidi, kuna uwezekano mkubwa wa kupata shinikizo la damu. Lakini sio hiyo tu, kuna ulaji. Ulaji usiofaa kama ambavyo amezungumzia mwenzangu na atakapozungumzia mwenzetu anayefuatia, unapelekea kwa kiwango kikubwa kuleta matatizo mengi, ikiwa ni pamoja na kuongezeka uzito, ambao tunajua unapokuwa uzito unapoongezeka, hiyo inaweza ikapelekea kwamba ukapata tatizo la shinikizo la damu. Sasa vitu gani ambavyo vinaweza vikasaidia? Kuacha pombe, kuacha matumizi ya tumbaku, kupunguza uzito, lakini inashauriwa sana tuwe na tabia ya kushughulisha mwili wetu kwa kufanya mazoezi, na mazoezi yapo ya aina nyingi. Unaweza ukakimbia, unaweza ukatembea, unaweza ukaendesha baiskeli, unaweza ukafanya kazi za nyumbani, unaweza ukafanya kazi za bustani, unaweza ukafanya stretch hapo au kujitahidi. Hiyo yote inapelekea kwamba inaweza kasaidia na kupunguza uwezekano wa kupata tatizo la shinikizo la damu. Watu wengi wanasema kwamba pombe inapunguza mawazo, pombe inaleta punguza stress, pombe inafanya nini, lakini pombe vile vile inaongeza uwezekano wa kupata tatizo la shinikizo la juu la damu, na inapendekezwa kwa wale ambao tayari wameshaanza kunywa au kutumia pombe, kwa mwanaume asitumie zaidi ya unit 2 za pombe kwa siku, Lakini kwa wakina mama wasitumie zaidi ya uniti moja. Na utaona hapo ni kwa mfano ni viwango ambavyo vya kiwango cha pombe. Kwa mfano bia za kuuza za nje tumezoea, si Windhoek, si kuna vitu gani, hicho ni kiwango kimoja cha pombe. Kwa labda kwa kina mama hapo anatakiwa anywe, kama ni mpenzi wa Windhoek akanywe chupa moja, kwa baba labda mbili. Lakini ukiangalia pombe kama viroba zina unit 3, glasi ya mvinyo au ya wine ina unit 1. Ukija kwa wale wenzangu ambao huwa tunatumia vile vinywaji vikali kama gongo, gongo komoni moja lina unit 4. Kwa hiyo tutaona hasa kwamba unapokunywa pombe kwa kiwango kikubwa inaweza kupelekea ukapata au ikasababisha na kupelekea kupata matatizo ya shinikizo la damu. Kwa hiyo vile visababishi vyote ambavyo nimevitaja, tumbaku, chakula, unywaji pombe na kutofanya mazoezi, kama visipofanyiwa na vinaweza vikapelekea mtu kupata hizo shinikizo la damu, na inashauriwa tuweze kuwa na mtindo bora wa maisha ili tuweze kuepuka kupata tatizo la shinikizo la damu, kwani kinga ni bora kuliko tiba. Asanteni sana.
Asante sana. Hapa nilikuwa najaribu kutafakari kwamba Pilsner moja, glasi ya waini moja. Okay, nafikiri kutakuwa na maswali mengi sana kutoka kwa watazamaji wetu walio participate na sisi. Nashukuru kwa kutukumbusha kwamba shinikizo la damu au high blood pressure, 95% ya wagonjwa wetu hatujui inatokea wapi, na ndio maana matibabu yake umesisitiza sana, na tunaomba kusisitiza tena, matibabu yake ni maisha. Ukipata athari za dawa ni kurudi kwa daktari wako ili aweze kukubadilishia. Ni kweli umetuonesha vizuri kabisa, dawa sio lazima ambayo haimpi athari mmoja. Kwa mfano mwingine atapata kikohozi kidogo, mwingine atapata kichwa, kwamba ni kwa hiyo ni kurudi kwa daktari wako ili ufanyiwe marekebisho ya dawa hizo. Ni 5% tu ya wagonjwa ambao tunajua sababu zinazosababisha. Kwa mfano mtu kapata pressure kwa sababu ya ujauzito, ujauzito amejifungua, pressure inaondoka, mtu ana maradhi ya figo, figo imerekebishwa au saratani. Lakini waliobaki wote dawa watakunywa kama ibada bila kukosa, na hilo ni muhimu. Umetuonesha aina mbili kubwa za kiharusi au stroke. Moja inaitwa ischemic ambayo mishipa inabana au kwamba kuna damu au clot iliyotokea kwenye moyo ambapo haupigi sawasawa, na aina ya pili, hii aina ya kwanza ischemic ndio kubwa zaidi ambayo tunaona wagonjwa wengi 80% karibu, na hii aina ya pili ambayo ni hemorrhagic ambayo umetuonesha, ambapo mishipa ya damu inapasuka, na hii matokeo yake mara nyingi huwa sio mazuri sana, wagonjwa wanakuja wamezidiwa sana. Na hapa niliona tu swali la haraka haraka limepita kwa wenzetu kwamba je, unaweza ukapata stroke au kiharusi bila kuwa na pressure kuwa juu? Na umelieleza vizuri hapa, ni ndio unaweza kupata, kwa sababu hii inayotokea na kloti kuziba mahali alafu ukapata kiharusi haihitaji pressure kuwa juu. Kwa hili ndo umuhimu wake wa kufanya vipimo kila mwaka na kumweleza daktari wako tatizo lolote linapotokea pale. Na mwisho kabisa, nimependa ile slide yako kwamba tunafanya gym sana, tunaenda kwenye gym sana, tunakimbia vikundi mbalimbali, lakini baada ya hapo vyakula tunavyokuta inaacha maswali mengi, kwa nini tulikwenda kwenye gym au kujiunga na vikosi vya jogging. Sasa mada yetu ya mwisho kabisa kabla ya maswali inahusiana na lishe. Ipi lishe sahihi kula kwa mgonjwa mwenye tatizo la shinikizo la damu? Mtaalamu wetu wa chakula nutritionist kutoka kwenye taasisi moyo ya Jakaya Kikwete, Husna Faraji, atatupitisha kwenye somo la chakula bora kwenye ugonjwa huu wa shinikizo la damu. Husna, karibu.
Asante Profesa. Naitwa Husna Yasin Faraji, ni afisa.
Endelea, endelea.
Asante Profesa Janabi. Naitwa Husna S.
Faraji ni afisa lishe katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Leo katika kipindi chetu hichi, mada tutakayofuata sasa hivi ni kuhusu lishe sahihi kwa mgonjwa mwenye shinikizo la damu. Kama tulivyoona ukubwa wa tatizo la shinikizo la damu katika jamii yetu na matibabu ambavyo yanatakiwa yawe, sasa ni muhimu kuwa makini katika upande wa pili wa lishe ya mgonjwa wa shinikizo la damu. Na zipo lishe za aina nyingi sana, na baadhi ya hizo lishe zinaweza zisiwe sahihi kwa mgonjwa mwenye shinikizo la damu. Viashiria hatarishi vya afya kwa mgonjwa mwenye shinikizo la damu kama walivyopita madaktari kuelezea ni uzito uliozidi kiasi, ambapo hapa huwa tunaangalia kupitia BMI kwa kuangalia uwiano kati ya uzito na urefu wa mgonjwa, na ikiwa BMI yake itakuwa kuanzia 18.5 na kurudi chini, tunaona kwamba huyu ana ukondefu. Lakini ikiwa kati ya 18.5 mpaka 24.9, tunasema kwamba mgonjwa wetu ana hali nzuri ya lishe. Na ikiwa tukatafuta BMI ya mgonjwa tukapata iko kati ya 25 mpaka 29.9, tunasema tumeanza kuwa na uzito uliozidi. Na ikizidi juu ya 30 tunasema kwamba huo ni uzito uliokithiri. Lakini kiashiria namba 2 hatarishi ni mtindo usio bora wa maisha. Kama tulivyosikia kwamba kuna ishu ya kutokufanya mazoezi, kuna ishu ya matumizi ya pombe kwa kupita kiasi, lakini pia kuna ishu ya matumizi ya tumbaku na sigara. Lakini pia kuna kiashiria cha msongo wa mawazo. Kwa hiyo katika upande wa lishe lazima tunavipitia viashiria vyote hivi na kuangalia, je, mgonjwa yupo katika kiashiria kipi hatarishi. Tukiangalia picha yetu tunaona ni jinsi gani familia zetu mara nyingi huwa tunatumia aina hii ya ulaji katika milo yetu. Lakini huwa tunasema kwamba aina hii ya mlo huwa ni hatarishi kwa sababu kuna uwezekano wa kutumia kiasi kingi cha vyakula vya wanga na pia kutotumia kiasi sahihi cha mboga mboga za majani, kwa sababu inakuwa muda mwingi unakula hali ya kuwa unaongea, muda mwingi hautazingatia mlo sahihi unavyotakiwa. Sahani yako inatakiwa iwe na aina ngapi ya vyakula na kwa kiasi gani. Sasa nini tunashauri kwa mgonjwa mwenye shinikizo la damu? Namba 1 ni kupendelea kula vyakula vya nafaka zilizokobolewa, na hapa mara nyingi tunasema hii ndio milo yetu mikuu katika jamii zetu. Tupendelee zaidi kutumia nafaka ambazo hazijakobolewa, lakini kwa kuzingatia kiasi cha vyakula hivi kwenye sahani. Namba 2 ni kwenye upande wa mboga mboga za majani. Tunasisitiza sana ulaji mwingi wa mboga mboga za majani katika kila mlo husika. Kupendelea kula vyakula vyenye lehemu kwa kiasi kidogo sana au cholesterol. Nyama iliyonona, ngozi ya kuku, figo, ini, utumbo, hizi ni aina ya nyama ambazo zina lehemu kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo tunashauri matumizi ya aina hii ya nyama yawe kwa kiasi kidogo sana. Kuepuka vyakula vyenye chumvi nyingi. Hii ni pamoja na vyakula vyote ambavyo huwa vinasindikwa kwa njia ya kutumia chumvi kwa kiasi kikubwa sana. Katika presenter wetu aliopita madaktari, tumeona matatizo ya chumvi na jinsi gani inaenda kuaffect pressure ya mtu. Kwa kiasi cha chumvi kinachotumika katika chakula cha mgonjwa ni lazima kizingatiwe kwa siku. Lakini pia tunashauri kupunguza matumizi ya mafuta yanayoganda. Na aina nyingi ya haya mafuta ni yale mafuta ambayo asili yake yanakuwa yanatokana na wanyama. Mfano jibini au cheese kwa jina lingine, siagi, samli. Huwa tunashauri aina ya mafuta haya yapungue na tunasema tuya replace na mafuta yanayotokana na asili ya mimea, ambayo tafiti zinaonyesha kwamba aina hii ya mafuta yanayotokana na mimea huwa hayagandi katika joto la kawaida. Lakini pia tunashauri wagonjwa wetu kula vyakula vya jamii ya kunde kunde, ikiwemo tunasema ni protini inayotokana na mimea. Ni vizuri zaidi kupendelea aina hii ya protini au aina hii ya vyakula kwa sababu kwanza Vinasaidia mmeng'enyo wa chakula kutokana vina aina nyingi ya nyuzinyuzi, lakini pili, havina aina ya mafuta yenye cholesterol au tunasema mafuta yanayoganda katika joto la kawaida. Kitu kingine pia ambacho tunapenda kushauri ni kuepuka vyakula na vinywaji vinavyosababisha ongezeko la uzito wa mtu. Vyakula vyenye sukari nyingi au mafuta mengi, juisi bandia, ulevi uliopitiliza, hivi vyote huwa tunashauri viepukwe na mgonjwa mwenye shinikizo la damu. Huwa tunashauri kuzingatia mlo kamili, na tukisema mlo kamili tunamaanisha nini? Yaani tunashauri sahani iweje? Hii ni picha ambayo imejaribu kuelezea kwamba tunaposema mlo kamili ionekane vipi kwenye sahani yako. Nusu sahani tunashauri iwe ni mboga mboga za majani na matunda. Robo sahani ni aina ya chakula cha wanga, na hapa huwa tunashauri iwe ni whole grains au tunasema wanga ambao haujakobolewa. Kwa hiyo inaweza ikawa ugali ila ni dona, inaweza ikawa mkate lakini ni mkate wa brown. Wanga ambao haujakobolewa unachukua nafasi ya robo sahani, na robo ya sahani inayobakia ni kundi la vyakula vya protini, ambapo hapa inaweza ikawa ni protini inayotokana na mimea au protini inayotokana na wanyama. Na tukisema upande wa protini inayotokana na wanyama, tunashauri zaidi iwe ni protini ya nyama nyeupe, ambapo hapo mara nyingi ni matumizi makubwa ya samaki huwa yanashauriwa, au kuku ambaye anatolewa ngozi kabla ya kupika. Kwa hiyo hii ndo picha halisi ya mlo sahihi au tunasema mlo ulio kamili kwa mgonjwa wetu. Lakini pia katika tafiti zinazoendelea kufanyika mpaka sasa hivi hasa kuhusu magonjwa ya shinikizo la damu, kuna baadhi ya diet nyingi sana ambazo zimekuwa zikitengenezwa na baadhi ya watu, na huwa tunasema diet ni lishe, yani watu wamejaribu kutengeneza aina tofauti tofauti za lishe ili kuweza kusaidia wagonjwa wenye shinikizo la damu na wagonjwa wenye magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza. Lakini katika upande wa ugonjwa wa shinikizo la damu, diet ambayo mpaka sasa inaonekana kuwa ni lishe sahihi kwa mgonjwa wa shinikizo la damu ni diet inayoitwa DASH diet, ambayo hii ni dietary approach to stop hypertension. Lengo kuu la hii diet kwanza ni inasisitiza kuwa physically active, ambapo hapa tunasema ni ufanyaji wa mazoezi. Lakini namba mbili katika aina hii ya diet, lengo lake likuu ni kupunguza matumizi ya vyakula vya wanga. Kama tunavyoona, hii ni chati ambayo inajaribu kuelezea in short, yani vyakula vipi vikae katika base. Tunaona ni physical exercise, inafuatia ni vegetables and fruit, then inafuatia ni nyama nyeupe kama samaki na viumbe vingine vya baharini. Na kadri tunavyozidi kupanda juu tunaona pyramid inaenda ikipungua, kwamba hivi vinavyokuwa juu vinatakiwa vitumike kwa kiasi kidogo sana. Lakini DASH diet hii imejaribu kuelezea vitu gani tunashauri lifestyles kwa ujumla, mfumo wa maisha wa mtu uweje. Kama tunavyoona kwamba kuna ishu ya kula, kuna ishu ya mazoezi, kuna ishu ya kupunguza matumizi ya chumvi, kuna ishu ya kupunguza matumizi ya vilevi, lakini wakati huo huo kuna ishu ya kumaintain uzito wa mtu, kupunguza uzito wa mgonjwa wa shinikizo la damu. Kwenye upande wa chakula tunashauri diet yako, lishe yako iwe na wingi wa matunda, mboga mboga za majani na matumizi ya maziwa ambayo yamekuwa yamepunguzwa mafuta. Na ikiwa mtu ataweza kuachieve, ataweza kufanya hivi katika mlo wake, basi kuna uwezekano wa kupunguza millimeters of mercury za 8 mpaka 14 kwa systolic pressure ya mgonjwa. Lakini akiweza ku maintain mazoezi, physical exercise, ambapo hapa mara nyingi huwa tunashauri aerobic activity dakika 30 mpaka lisali moja kila siku, kuna uwezekano mgonjwa kupunguza millimeters 4 mpaka 9 za pressure yake. Wakati huo huo, kwenye upande wa matumizi ya chumvi, ikiwezekana mgonjwa akatumia chumvi isiyozidi miligramu 1600 kwa siku, kuna uwezekano wa kupunguza presha yake kwa millimeters 2 mpaka 8. Pia kupunguza matumizi ya vilevi. Kama tunavyoona daktari alitangulia, matumizi mengi ya vilevi huwa yanaendelea kuharibu presha ya mgonjwa mwenye shinikizo la damu.
Mwisho kabisa ni kuhusu uzito. Ni muhimu sana kwa mgonjwa mwenye shinikizo la damu kuzingatia uzito wake, kufuatilia uzito wake, kuwa na tabia ya kujua na kupendelea kucheki uzito wake kama anavyoenda kuchukua dawa, kufuata ushauri, lakini pia ni muhimu kufuata ushauri jinsi ya kupunguza uzito wake, kwa sababu tunaona kwamba kuna tatizo kubwa sana kati ya uzito unavyozidi kuwa juu na mtu yuko katika dawa za pressure, kuna uwezekano kwamba asiweze kupata zile positive outcome za dawa anazotumia. Kuna jamii yetu, kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinafanyika na inakuwa jamii haina ile awareness, haina ule mwamko kwamba hichi kinachofanyika kinaweza kika-affect vipi jamii yetu, kinaweza kikachangia vipi katika shida ya shinikizo la damu. Kuna baadhi ya festivals, hizi ni baadhi tu kama kuonyesha mfano, huwa zinafanyika katika jamii yetu, na ikitokea hivi huwa unakuwa hamna ule uangalifu. Mtu hapa hawezi kuzingatia kwamba mlo wangu kamili unatakiwa uwaje. Mtu hapa hawezi kuzingatia kwamba nimekula nyama kiasi gani na imetengenezwa vipi. Hii nyama ninayotumia katika hii festival imewekwa chumvi kiasi gani. Kwa hiyo hivi ni vitu miongoni ambavyo vinatuweka katika risk factor ya kuweza kupata magonjwa haya, hasa shinikizo la damu, bila wenyewe kujijua. Kwa hiyo tunashauri kuwa waangalifu katika aina hii ya festival. Mwisho, ujumbe wa kwanza ambao napenda niwaachieni jamii ni kwamba kila unachokipeleka kinywani kwako, kila unachokula, aidha ni kwamba una fight disease, unakabiliana na ugonjwa au unazidi kuulisha ugonjwa, kwa maana ya kwamba unazidi kujenga ugonjwa kwenye mwili wako. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, uko kwenye dawa za pressure, uko kwenye dawa za ugonjwa mwingine, haujapata pressure bado, lakini ulaji wako unakudetermine, ulaji wako ndo una define kwamba wewe ni mgonjwa mtarajiwa au wewe utaendelea kutokuwa mgonjwa, au kama tayari wewe ni mgonjwa basi ni athari gani na athari gani ambazo utaendelea kuzipata kutokana na ulaji wako ulivyo. Hii ni slide ambayo inatuelezea ni jinsi gani basi tupime vyakula katika sahani zetu. Kuna changamoto nyingi zinatokea, na hii ni demonstration tu kwamba vyakula vya wanga ni kiasi kidogo katika sahani, ni robo sahani, au unaweza ukatumia kiganja chako kuangalia. Vyakula vya protini ni kiasi cha kiganja chako au ni robo sahani. Mboga mboga za majani na matunda ni nusu sahani katika mlo wako husika au saizi ya ngumi yako. Then upande wa mafuta, mafuta ni kwa kiasi kidogo sana, size ya yani ni kama tip ya kidole chako kimoja, na hii tunashauri yawe ni aina ya mafuta yanayotokana na mimea. Kwa hiyo katika tukiandaa vyakula vyetu inabidi tuzingatie kwa kuangalia, je, mlo unaokula size ya hivyo vyakula, size ya makundi ya chakula kwenye mlo yanazingatia aina hiyo ya kiasi. Mwisho napenda kuwashukuruni, lakini tuendelee kuzingatia mlo kamili, tuendelee kuzingatia tunasema mfumo mzima wa maisha, mtindo wa maisha lazima ubadilike. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana nutritionist wetu Husna. Na uhakika sio mimi tu, lakini na watu wote waliojiunga na sisi umetuacha na maswali mengi. Sasa mimi nilifikiria kwamba nikifika mezani kabla ya kugusa chakula naweka chumvi na chachandu, itabidi nibadilike. Pia nilidhani pale ninapofika nyumbani Mama Sofia anapotandaza meza na vyakula vingi ndio mapenzi, kumbe ni bora nipakuliwe chakula kwa mtiririko uliotuonesha huo, matunda kidogo, mboga za majani, na hiyo ndio iwe nani yangu. Na mwisho kabisa hili la festival ya nyama choma, na lenyewe nafikiri umelitilia mkazo mkubwa kwamba tuliangalie kwa karibu. Sasa mabibi na mabwana wote mliojiunga nasi jioni ya leo, pamoja na watoa huduma za afya wenzangu katika ngazi zote, madaktari, wauguzi, technicians na kadhalika, tunaingia katika kipindi cha maswali.
Yapo mengi, lakini kwa sababu ya muda nitaomba watoa mada kwa kifupi kujibu kadri nitakavyowasomea. Nilikuwa naomba tu nijibu swali la kwanza, halafu tutaingia moja kwa moja kwa watoa mada wote kwamba taasisi yetu imefanya nini mpaka sasa hivi katika kutibu haya magonjwa ya moyo, shinikizo la damu likiwa mojawapo. Sasa karibu mtakutizama hapo, sisi tuko pale kwa karibu miaka 5 sasa hivi kutoka mwaka 2000 na mwisho kabisa wa mwaka 2015, na tumeshahudumia wagonjwa wa kliniki zaidi ya 300,000, tumeshalaza wagonjwa zaidi ya 15,000. Hii ni data mpaka mwishoni mwa mwaka jana 2019. Tumeshafanya upasuaji kwa kutumia tundu dogo kwa zaidi ya wagonjwa 4,000, na naomba nilisisitize tu, sio kufanya tu upasuaji kwa hawa wagonjwa, lakini vifo tulivyopata katika hawa wagonjwa wote 4,207 ni wagonjwa 10 tu, ni chini ya 1.5%. Tumeshafanya upasuaji mkubwa wa kusimamisha moyo kwa kupasua kifua kwa watu wazima na watoto kwa zaidi ya wagonjwa 1,537. Ukijumlisha tumeshafanya upasuaji kwa njia zote mbili hizo zaidi ya wagonjwa 5,744. Sasa nini hii ina maana gani? Ingetuchukua zaidi ya miaka 15 kumaliza. Kule nyuma tulikuwa tunapeleka hawa wagonjwa wote nje, whether ni India au Afrika Kusini au wale wachache Ulaya, kwa gharama kubwa kabisa. Sasa nawaachia nyinyi mpige hesabu wagonjwa 5,744 ambao wamefanyiwa upasuaji kwa mafanikio makubwa kwenye taasisi yetu. Ingetuchukua miaka mingapi ambapo tulikuwa tunapeleka kati ya wagonjwa 200 mpaka 300 kwa mwaka wa matatizo ya moyo. Naomba niingie moja kwa moja kwenye maswali, na swali la kwanza litajibiwa na Dr. Pedro, linauliza: je, ugonjwa wa shinikizo la damu unaweza kuambukizwa au kurithiwa? Na hapo hapo swali la pili tena kwa Pedro, kwa nini vifo vingi vinatokana na shinikizo la damu vinatokea katika nchi zinazoendelea au nchi maskini? Dr. Pedro, karibu.
Asante sana Profesa Janabi. Asante kwa maswali mazuri pia. Haya ni maswali mazuri sana. Swali la kwanza, je, ugonjwa wa shinikizo la damu unaweza kurithiwa?
Unaweza kurithiwa? Wazungumzaji waliopita wameweza kuelezea vizuri kwamba ugonjwa huu wa shinikizo la damu una component mbili muhimu. Una component ya kijenetiki na una component ya staili ya maisha. Katika tafiti mbalimbali zilizofanyika katika nchi nyingi zimedhihirisha kuwa upande wa kijenetiki unahusika kwa theluthi moja tu katika kesi zote za shinikizo la damu duniani, na sehemu kubwa kwa maana ya zaidi ya 66% au theluthi mbili unahusishwa zaidi na staili za maisha zisizo bora ambavyo zimetajwa sana, masuala ya uzito, unywaji wa pombe kupindukia, uvutaji wa sigara, ulaji wa chumvi na ulaji wa mafuta kwa wingi. Kwa hiyo, je, ugonjwa wa presha unaweza kurithiwa? Jibu litakuwa ni kwamba mtu anayetoka katika familia yenye historia ya presha au shinikizo la damu ana uwezekano mkubwa zaidi wa kupata shinikizo la damu tofauti na mtu ambaye anatoka katika familia isiyo na shinikizo la damu. Lakini haimaanishi kwamba mtu asiyetoka katika familia yenye historia ya shinikizo la damu hawezi kupata shinikizo la damu. Kwa hiyo msisitizo bado unarudi pale pale kwamba hizi sababu hatarishi zote tulizojifunza, zile ambazo zipo ndani ya uwezo wa mwanadamu kuzicontrol, basi ni heri tukazivalia njuga hizo ili kuweza kuepuka kupata shinikizo la damu. Swali la pili lilikuwa linauliza kuhusu kwa nini vifo vingi vinatokea katika nchi zilizoendelea. Siri kubwa hapa katika nchi ambazo zinaendelea, siri kubwa hapa ipo katika swala zima la upimaji wa afya wa mara kwa mara. Nadhani tutakubaliana wote kwamba katika ukanda wetu huu au nchi maskini, swala zima la upimaji wa afya mwamko wake uko chini sana ukilinganisha na nchi ambazo zimeendelea. Kwa hiyo watu wengi, kama ambavyo niliripoti katika zile takwimu za tulizoziona katika mazingira yetu, watu wengi tunaowaona au tunaowapata wakiwa na shinikizo la damu Tunawaona tayari wakiwa na complication, yaani wanakuja kwetu tayari wakiwa na hali ya moyo kufeli, tayari wakiwa na hali ya figo zimefeli, tayari wakija na complication nyingine. Kwa hiyo hata kuokoa maisha ya hawa watu inakuwa ni vigumu ukilinganisha na hawa watu wangekuwa na desturi za kucheki afya zao na zile pressure zikagundulika mapema zaidi kabla ya kuleta complication, tungeweza kuzuia vifo vingi sana katika ukanda wetu. Asante sana.
Kujibu kwa ufasaha na kusisitiza kwamba upimaji wa afya kila mwaka mara moja au mara mbili kadri inategemea na mgonjwa ni kitu muhimu sana. Maswali yetu yanayofuatia ni anakwenda kwa Dr. Kuboja na Dr. Kuboja, dalili za shinikizo la damu au high blood pressure kwa watoto na vijana chini ya umri wa miaka 15 ni zipi? Na swali la pili kwa upande wako, nitamkingaje mwanangu asipate shinikizo la damu? Dr. Kuboja, karibu.
Asante sana Profesa Janabi kwa yanatupa mwanga mzuri sana kwa jamii na sisi watu, hasa watu wa huduma za afya kwa watoto na vijana. Dalili kama tulivyosema mwanzoni, hata kwa watu wazima dalili mara nyingi hazipo, ila kuna viashiria. Nilivyosema mwanzoni kwamba kuna viashiria, mtoto muonekano. Mtoto anaweza akazaliwa ukaona kuna ile sura uliyozoea ya mtoto haikukaa vizuri. Kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa Down syndrome. Kwa mtoto akizaliwa then ukakuta ana hitilafu fulani, inawezekana kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo hii inakupa ashiria kwamba kuna moja mbili tatu ya kufanyika kuhakikisha vile vile kwamba sio tatizo tu la moyo, kumbe hata shinikizo la damu unaweza ukaligundua. Kwa vijana wengi hawezi kujua kama ana shinikizo la damu. Nimesema labda kama amevurugwa akaja anasema moyo unaenda mbio, ndio ukampima. Kwa hiyo tunasisitiza kupima, na ukishapima anapoenda kwenye kliniki vile vile kwamba sio upimaji ule wakubwa ni sawa na watoto. Mtoto anapimwa tofauti na mkubwa, kwamba lazima ametulia na kuna kafa ambazo zile kafa zinazotumika kupima watoto zina saizi zake tofauti. Kwa mtoto chini ya mwaka mmoja, chini ya miaka 5, kwa mtu mzima kidogo inategemea, lazima ikawe, anasema 2/3 ya ule mkono na katika level ya moyo. Na ukishampima lazima uende kwenye chart na utaona kwamba je, anaangukia kwenye percentage zipi, ne inaashiria ni blood pressure kubwa. Kwa iwe kwa urefu, uzito kama Husna alivyotuambia katika BMI, na ni hivyo hivyo katika blood pressure. Kwa hiyo usipime tu asema na 140 kwa lazima uende kwenye chart zitakupa vizuri kabisa kwamba ukoje. Kwa dalili, profesa na wasikilizaji wote, mara nyingi dalili hazipo, ni mpaka upime ugundue tatizo lipo na ndio lishughulikie. Kuacha wachache ambao wanasema secondary hypertension, atakuja labda anasikia kizunguzungu, atakuja na kuambia mimi labda hapati mkojo au anakojoa sana, ndio nakwambia wengine anapigwa naambia ni kikojozi, kumbe mwenzio ana tatizo la shinikizo la damu kwa sababu figo zina matatizo. Mtoto labda anabwia maunga, we bila habari, unaona tu mtoto hapati usingizi na nini, anakonda, bila kumpima hutagundua hiyo. Kwa hivyo vitu vyote viashiria, kwa naomba turudie kwamba lazima tuwe na tabia ya kupima afya zetu na kuwapima watoto wetu, na tunapoenda kliniki tunarudia tena na tena, asipime tu uzito, kilo, urefu, anaondoka. Kumbe tuanze sasa na kupima blood pressure, ndio utamgundua mtoto ana shinikizo la damu na anaweza akapatiwa tiba mapema sana.
Asante sana. Asante sana Dr. Kuboja na kwa maelezo mazuri, na nafikiri washiriki wote watakuwa wamekuelewa. Sasa swali linalofuatia ni kwa Husna, mtu wetu bingwa kwenye mambo ya lishe kwa wagonjwa wenye shinikizo la damu. Na swali linasema, matumizi ya chumvi kwa wagonjwa wa shinikizo la damu, una maoni gani? Na swali la pili, je, mgonjwa mwenye shinikizo la damu hatakiwi kabisa kula mafuta? Husna, karibu.
Asante Prof.
Kwamba vipi kuhusu matumizi ya chumvi kwa mgonjwa mwenye shinikizo la damu? Chumvi inatakiwa iendelee kutumika kwa mgonjwa mwenye shinikizo la damu. Kuna shida ya kuwepo kwa tunasema taarifa zisizo sahihi katika jamii yetu. Unakuta mtu ana shida ya presha, mtu ana shida zingine za moyo, anazuiliwa kabisa matumizi ya chumvi katika vyakula vyake. Sasa kile kitendo cha mgonjwa kuto kutumia chumvi kabisa, kuna shida zingine ambazo zitakuja kutokea kwake. Kwa hiyo chumvi inaendelea kutumika, lakini chumvi inatumika kwa kiasi kidogo sana. Huwa tunasema kwa mgonjwa mwenye shida ya shinikizo la damu, matumizi yake ya chumvi kwa siku yasizidi miligramu 1600. Na hii kwa haraka haraka kwa kupima kwa vyombo vya kawaida vya nyumbani huwa tunasema yasizidi nusu kijiko kidogo cha chai kwa matumizi ya vyakula vya siku nzima. Na chumvi hii huwa tunashauri kwamba itumike na chakula jikoni, yani iivie na chakula wakati kinapikwa. Chumvi ambayo tunazuia kabisa kwa wagonjwa wetu wa presha ni ile chumvi ya kuongezea mezani, chumvi mbichi tunasema kwa lugha nyingine. Nadhani hapo nimejaribu kuelezea vizuri kwenye upande wa chumvi. Lakini pia kuna ishu ya mafuta, kwamba mgonjwa wa presha na mafuta, nini kifanyike? Nini anashauriwa mgonjwa wa presha na matumizi ya mafuta? Namba moja, huwa tunashauri mgonjwa wa shinikizo la damu aopti kutumia mafuta yenye asili ya mimea. Apendelee zaidi kutumia mafuta yenye asili ya mimea, kwa sababu tafiti zinazoendelea kufanyika zinaonyesha kwamba aina hii ya mafuta yenye asili ya mimea yana aina ya fatty acid tunaziita unsaturated fatty acid, ambazo huwa katika joto la kawaida hayagandi. Sasa hicho kinachofanyika ndo huwa kinaenda kufanyika katika mishipa ya damu, kwamba yanaenda kuongeza good cholesterol na kuondoa bad cholesterol. Kwa hiyo tunashauri mafuta yanaendelea kutumika, lakini ni bora zaidi yakatumika mafuta yenye asili ya mimea, lakini bado kwa kiasi kinachotumika ni kwa kiasi kidogo sana kwenye vyakula. Kuna ishu ya kwamba je, vipi kuhusu vitafunio, sijui maandazi, chapati? Huwa ndo pale tunasema kwamba tupendelee kutumia vyakula vya asili zaidi kuliko kutumia chapati, kutumia kalmati, kutumia vitumbua ambavyo tunaandaa kwa matumizi mengi ya mafuta, kwa kiasi kikubwa cha mafuta. Basi tutumie hivi vya asili zaidi. Kwa nini usichemshe muhogo au ukachemsha kiazi au ukachemsha gimbi? Na pia unaweza ukamaliza kupika bila kuongeza kiasi chochote cha mafuta. Kwa hiyo kwa kutumia aina hii ya vyakula unaona kwamba utapunguza sana matumizi ya mafuta ambayo utakuwa unatumia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukapendelea mafuta yenye asili ya mimea na kuepukana na aina yoyote ya mafuta yenye asili ya wanyama. Asante.
Asante sana Husna, na tutakuwa waangalifu na vikalimati na kula vyakula vyenye afya zaidi. Sasa swali ya mwisho kabisa yako kwa Dr. Wane ambaye alitoa mada kuhusu matibabu ya magonjwa ya moyo kwa watu wazima. Na swala la kwanza Dr. Wane linakuja, je, kuna uhusiano wowote kati ya magonjwa ya shinikizo la damu na magonjwa ya figo, kisukari? Na swali la pili, kwa maoni yako unadhani nini kifanyike kuondokana na ugonjwa huu au kujikinga na ugonjwa, athari za ugonjwa huu? Karibu Dr. Wane.
Asante Profesa Mohamed, ni maswali mazuri. Ukiangalia haya magonjwa ya kisukari, magonjwa ya shinikizo la damu yako kwenye grupu ya magonjwa ambayo yanaitwa magonjwa yasiyoambukiza, na magonjwa yasiyoambukiza katika ujumla wake pamoja na magonjwa ya figo ni kwamba vile visababishi ambavyo vinapelekea kuweza kupata magonjwa hayo vinafanana. Nina maana gani vinafanana? Kwamba tunapokuwa na ulaji usiofaa ni kwamba tunaweza tukapata ugonjwa wa kisukari, tunaweza tukapata ugonjwa wa shinikizo la damu. Tunapokuwa hatufanyi mazoezi, tunaweza tukapata ugonjwa wa shinikizo la damu, tunaweza tukapata kisukari. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mtu ambaye alikuwa na visababishi vilipelekea akapata shinikizo la damu, vile vile kuna uwezekano mkubwa wa kupata shinikizo, kupata ugonjwa wa kisukari. Na Kwenye mada mbali watangulizi wangu walitupa taarifa kwamba mgonjwa ambaye ana tatizo la kisukari, mgonjwa ambaye ana tatizo la shinikizo la damu, ni kwamba athari zake huwa katika moja ya viungo ambavyo vinapata athari ni figo. Kwa hiyo unapokuwa na visababishi ambavyo vimefanana, kuna uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa sambamba. Kama ni ulikuwa na kisukari huna shinikizo la damu, basi ukapata shinikizo la damu, na kama ulikuwa na shinikizo la damu huna kisukari, basi kama hufuati yale masharti, kama hufuati mtindo bora wa maisha, basi kuna uwezekano mkubwa wa kupata yote mawili. Na tafiti mbalimbali zinaonyesha mara nyingi sana unakuta haya magonjwa yote yanakuwepo kwa wakati mmoja kwa mtu mmoja. Nikija kwenye swali la pili ambalo ulikuwa unauliza kwamba je, haya magonjwa yanaweza kuzuilika? Ndiyo, tumesema kwamba kinga ni bora kuliko kutibu, na hususan kama tunapojua kwamba vile visababishi ambavyo vinapelekea kupata haya matatizo vyote ni bure, havihitaji gharama. Ni kiasi cha wewe tu kuweza kufuata ile miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na wataalamu mbalimbali na watoa huduma mbalimbali na watu wengineo. Kwa mfano, tunaposema tufanye mazoezi, mazoezi ukikimbia hakuna anayekuchaji kwa kufanya mazoezi. Au tunaposema kwamba kama uko ofisini badala ya kupanda lift utumie ngazi, kile ni kitu ambacho ni cha bure. Au kama mtoa mada amezungumza kwenye lishe, badala ya kula karimati, badala ya kula vitumbua tukala miogo, hiyo inaweza kapelekea kwamba tukapunguza uwezekano wa kupata tatizo la shinikizo la damu. Lakini vile vile kuna vitu vingine kama pombe. Pombe haina manufaa yote katika mwili wa binadamu, na mara nyingi tumeona kwamba tunapokuwa ni wanywaji wazuri wa pombe, basi hata ule ulaji wetu huwa hatuuangalii. Kwenye pombe ndo kuna nyama choma nyingi, kwenye pombe ndo kuna ndizi nyingi, kwenye pombe ndo tunakula sana chips mayai. Kwa hivyo vyote vinapelekea kuweza kupata au kusababisha kupata shinikizo kubwa la damu. Lakini mwisho, kitu ambacho ni vizuri tukajua ni kwamba unapokuwa na visababishi na ukawa na mtindo wa maisha ambao sio bora, unapelekea kupata tatizo la shinikizo la damu, ni kwamba kunakuwa na athari mbalimbali. Kuna athari za kwako wewe mwenyewe kama ulioathirika, utakuwa ufanyaji kazi wako sio mzuri, unaweza ukakosa kazi. Lakini kuna athari za kiuchumi vile vile ambazo zinaweza zikaathiri wewe, zikaathiri familia yako, na inakuja hata kufika kwenye ngazi ya taifa, kwa sababu sasa badala ya zile resources kwenda kufanyia vitu vingine vya maendeleo, zinapelekwa katika mahospitali ili kuweza kutibu zile athari mbalimbali au complication mbalimbali ambazo zimeambatana na haya matatizo ya shinikizo kubwa la damu. Kwa kitu muhimu napenda kusisitiza ni kwamba ni tujikinge, tuangalie vile visababishi ili tusiweze kupata tatizo la shinikizo la damu na magonjwa mengine yasiyoambukiza.
Asante sana Dr. Wane. Asante sana Dr. Wane. Maswali bado yanakuja mengi, lakini ni wakati tunasubiri hilo, tumeona hapa na wote kwamba tatizo kubwa la shinikizo la damu halina dalili ambazo hili linasema kwamba mimi na shinikizo la damu. Tulisema hapo awali, kichwa kikiuma kidogo, baadhi ya wagonjwa huwa tunawaona kliniki kwamba wanasema mimi nafikiri pressure yangu iko juu, lakini nasema hii sio sahihi sana, kwa sababu nilitoa mfano hapo awali, mimi ninapokuwa sina hela kichwa kinaniuma, ninapokuwa na UTI kichwa kinaniuma, ninapokuwa na mafua kichwa kinaniuma. Kwa hiyo ndio maana huu ugonjwa unaitwa silent killer, yani muuaji wa kimya kimya. Na tunapoona dalili ni pale ambapo tayari uko ndani, kwa sababu unachukua muda mrefu sana wenyewe uko ndani kuharibu vitu kidogo kidogo, unaharibu macho kidogo, unaharibu moyo kidogo, unaharibu figo kidogo, nguvu za kiume ambayo imekuwa changamoto kubwa sana kwa wagonjwa wetu. Wanasema dawa zinaniathiri kwa sababu zinapunguza nguvu zangu za kiume. Labda tu kuwashauri kitu kimoja. Ugonjwa wa shinikizo la damu, high blood pressure, wenyewe unapunguza nguvu za kiume, na unapunguza nguvu za kiume haraka zaidi kuliko hizo dawa ambazo baadhi ya wagonjwa wanakimbia kuzikunywa. Dawa yake tulisema hapo mwanzo, Dr. Wane kaiweka vizuri, Dr. Kuboja kaiweka vizuri. Dawa ziko magrupu tofauti. Rudi kwa daktari wako ili akubadilishie dawa.
Lakini tatizo sio kuacha tu kunywa dawa kabisa. La pili, kina mama labda wasifikirie kwamba wao hili ni nguvu za kiume tu kwa upande wa kina baba. Hapana, kwa kina mama vile vile tatizo linakuwa kwamba ile hamu ya kufanya tendo la ndoa inapungua sana wakati una shinikizo la damu, high blood pressure. Kwa hiyo sio athari, sio kwa kina baba tu. Na kubwa tumelieleza vizuri kabisa, taasisi yetu ipo ya Jakaya Kikwete. Dodoma kuna hospitali kubwa kabisa, Mwanza kuna hospitali kubwa, kuna hospitali za kanda. Kwa taasisi yetu ya Jakaya Kikwete, taasisi ime specialize kwenye magonjwa ya moyo tu, ambapo shinikizo la damu ni ugonjwa mmojawapo. Na toka imeanzishwa, naomba tu kuhakikishia kila mtu, ndio hospitali kubwa ya moyo katika kanda yetu hii ya Afrika Mashariki, kwa sababu ukilinganisha na hospitali zilizokuwa kwa nchi zote zilizokuwa jirani, hospitali ya Jakaya Kikwete ndio yenye vitanda 150 ambao ni vingi. Kwa hiyo hatukaribishi, lakini tunasema kwamba kuna mahali ambapo unaweza ukaenda ukaeleza tatizo lako na likaweza kupata matibabu. Sasa kuna swali lingine hapa ambalo limeingia kwa Dr. Wane. Mgonjwa wa shinikizo la damu anaweza kupona kwa kufanya mazoezi tu bila kutumia dawa? Na mtu ambaye presha yake iko normal kabisa, iko sawa sawa, anaweza kupata shinikizo la damu? Dr. Wane, karibu.
Kutoka watazamaji wetu, ni kweli tumezungumzia kwamba mazoezi na diet au chakula ni moja ya mbinu za kuweza zinazoweza kusaidia kuweza kupunguza tatizo la shinikizo la damu, na tumeona katika presentation aliyofanya afisa lishe wetu kwamba kila aina ya aidha mazoezi au chakula kinaweza kupunguza kiwango cha presha kwa kiasi gani, lakini tunapokuwa tunatumia mazoezi au chakula kuweza kama ni njia moja ya matibabu, lazima vile vile tuangalie kama huyu mgonjwa tayari ameshapata athari mbalimbali nyingine, kwa maana tulisema kwamba wakati mwingine wakati anapokuwa diagnosed au anapokuwa amepata tatizo la shinikizo la damu, anakuwa tayari ameshapata labda moyo umekuwa mkubwa, tayari figo imeshapata athari. Kwa hiyo kwa wagonjwa wa aina hiyo ambao tayari wameshapata athari, pamoja na mazoezi, pamoja na mtindo bora wa maisha, ni kwamba dawa ni lazima watumie ili kuweza kupunguza madhara zaidi. Na swali la pili lilikuwa je, naweza kupata kiharusi kama presha yako iko normal? Uwezekano upo, kwa sababu kiharusi kama tumesema kuna njia kubwa mbili. Njia ya kwanza ni pale ambapo kunaona kibonge cha damu kiweza kuziba katika mishipa ya fahamu, lakini njia nyingine ni kama pale presha au shinikizo inapokuwa kubwa kupelekea kupasuka kwa mirija na kuleta matatizo kwenye kichwa. Sasa kuna wakati mwingine kuna baadhi ya magonjwa mengine ambayo mtu anaweza akawa na presha au shinikizo katika kiwango cha kinachokubalika, lakini akawa na matatizo mengine ya moyo, akawa na matatizo mengine ya mishipa, na lile bonge la damu likatoka kutoka kwenye huko likapita kwenye moyo likaenda kujibana kwenye mishipa ya fahamu, kwa hiyo anaweza kupata kiharusi. Lakini sio hiyo tu, kuna watu wengine ambao wanazaliwa na mishipa ya damu ambayo ina matatizo kwenye kichwa, kinaitwa arteriovenous malformation kwa lugha ya kigeni. Ni kwamba ile inakuwa ni milegevu na ina uwezekano mkubwa sana kuweza kupasuka anapopata stress aina yote. Kwa hiyo wale vile vile wanaweza wakapata tatizo la kiharusi, lakini visababishi vikubwa bado kinabaki ni tatizo la shinikizo kubwa la damu, na tunapoitibu, tunapojizuia, basi vile tunazuia kupata tatizo la shinikizo, tatizo la kiharusi.
Asante sana Dr. Wane, na kwa sababu ya muda tutachukua swali letu la mwisho kwa leo na wale wengine tutawajibu kwenye email tumeziona. Kwa hiyo kabla sijarudisha kwa Dr. Nice, kuna swali kwa Dr. Pedro. Je, takwimu za ugonjwa huu wa shinikizo la damu nje ya Dar es Salaam tunazo?
Karibu Dr. Pedro.
Kama nilivyosema katika utangulizi, kwa bahati mbaya tafiti za magonjwa haya sugu katika nchi yetu hazijafanyika nyingi sana, lakini labda nitatoa takwimu za maeneo manne ya nchi yetu ambayo pia yamefanya utafiti wa ugonjwa huu wa shinikizo la damu. Nikianza na utafiti uliofanyika katika jiji la Mwanza uliofanyika na kuchapishwa mwaka 2015. Huu uliripoti ukubwa wa tatizo la shinikizo la damu katika watu waliowapima ambao walikuwa ni watu 1600, 8% ndo waligundulika na pressure au shinikizo la damu. Utafiti mwingine uliofanyika katika mkoa wa Kilimanjaro, huu ni wa mwaka 2017, huu ulidhihirisha ukubwa wa tatizo la shinikizo la damu kwa 28%. Utafiti wa karibuni uliofanyika katika visiwa vya Unguja na Pemba, huu ulichapishwa mwaka 2019, ulidhihirisha ukubwa wa tatizo kwa 33%, yani theluthi moja. Na mwisho utafiti uliofanyika katika pia visiwa vya Mafia, huu ulidhihirisha ukubwa wa tatizo kwa 49.5%, yani takriban karibu kila mtu mmoja kati ya wawili waliopimwa katika utafiti huu wa Mafia walikutwa na tatizo la shinikizo la damu. Kwa hiyo ni kweli kwamba tunahitaji utafiti zaidi katika nchi yetu ili kuweza kujua tatizo kwa ujumla katika jamii zetu mbalimbali, lakini katika tafiti ambazo mpaka sasa tuna majibu nazo, kwa kweli hakuna ubishi kwamba tatizo hili ni kubwa na linaendelea kukua. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kabisa kwa jamii zetu kuchukua tahadhari na kufuata ushauri mzuri wa kiafya ili tuweze kukabiliana na hili kubwa zaidi. Asante.
Asante sana Dr. Pedro. Kwa sababu ya muda maswali yatakuwa mengi kwa ajili ya kanda la Ziwa, lakini moja labda ya sababu ya kule ni samaki wa kule, ulaji ni mwingi na ni wa samaki wa maji baridi ukilinganisha na huku pwani ambako ni wa maji ya chumvi, lakini hilo linahitaji utafiti. Lakini tafiti zote ambazo umezionyesha hapa zinaendana sambamba kabisa na tafiti zilizofanywa sehemu nyingine duniani ya kwamba matatizo ya pressure au magonjwa ya moyo yanaongezeka, na hili kwa nchi zetu wakati tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza magonjwa ya kuambukiza, malaria, kifua kikuu na vingine. Sasa hivi kumekuja na wimbi jipya la hili NCDs, magonjwa yasiyo kuambukiza, na tunashukuru kwamba tahadhari zote zimeanza kuchukuliwa, inatakiwa tuongeze nguvu. Kwa kumalizia tu, kabla sijamrudishia Dr. Nice ambaye ndo ameratibu nani yote hii, tunawashukuru watu wote wamesikiliza mada na tutaendelea kuzitoa huko mbele ya safari, lakini kama tulivyosema, kama vile ugonjwa wenyewe unavyoitwa silent killer, kwamba unaua taratibu huko ndani, bahati mbaya na dawa zake tunapokunywa au tunapowapa wagonjwa, sio kwamba zitakufanya kwamba uwe ujisikie afadhali. Maanake kama una homa tukikupa Panadol, homa inashuka, unajisikia vizuri. Uzuri wa dawa za pressure hazikuonyeshi mabadiliko ya mwili, lakini kinachofanya zinakinga kila kitu kule ndani, zinakinga moyo kuwa mkubwa, zinakinga macho kupofuka, zinakinga wewe kupata kiharusi. Kwa ujumbe wangu mkubwa, tafadhali kunywa dawa kadri daktari alivyokuandikia, na 95% kama nilivyosema pale mwanzo, hatujui inatokea wapi, kwa hiyo tutakunywa dawa kwa muda mrefu. Nawashukuru sana na naomba nirudishe kwa Dr. Nice aseme machache kabla ya kufunga, na mada zetu hizi zitaendelea kutoka na tutatoa tarehe kama zilivyo. Tumeona swali hapa kwamba wanaomba translation kwa lugha ya Kiingereza. Samahani sana kwa mada ya leo zilikuwa tulisema tutatoa kwa jamii kwa lakini ahadi yetu moja kwamba wiki moja mbili zilizopita tulitoa kwa lugha ya Kiingereza kwa ajili ya wataalam, lakini pale zitakapokuwa za jamii tutatoa kwa lugha ya Kiswahili, na pale zitakapokuwa kwa ajili ya wahudumu wa afya tutajaribu kuzieleza kwa lugha rahisi, lakini kwa lugha ya Kiingereza kuchanganya pamoja na lugha ya Kiswahili. Asanteni sana na naomba nirudishe kwa Dr. Nice kusema machache na kutufungia mada yetu leo. Asante.
Asante sana Profesa Janabi. Ni binafsi nikupongeze kwa kuendesha mada kwa umaridadi mkubwa sana, lakini pia nipende kuwapongeza Madaktari bingwa kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete pamoja na mtoa mada yetu kwa upande wa lishe. Mada ilikuwa nzuri. Sisi tulioko huku pembeni ya kamera tumejifunza vitu vingi sana, tunawashukuru. Lakini pia nipende kuwashukuru wote mliojiunga nasi jioni ya leo. Asanteni sana. Tunajua kwamba leo ni weekend na ni jioni, Jumamosi jioni, lakini tumeona watu wengi sana wameweza kujiunga pamoja na sisi na mmeweza kushiriki na sisi hata mwisho wa kipindi hiki. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nipende pia kuwashukuru Ajanta Farmers ambao wao ni waandaaji wenza. Asante sana Ajanta Pharma, thank you very much Ajanta Pharma, na tunategemea kwamba mtaendelea kuwa pamoja na sisi kuendelea kuelimisha jamii kuhusu magonjwa haya ya moyo. Niwatangazie pia kama alivyokwisha kutangulia kusema Profesa Mohamed Janabi kwamba vipindi hivi vitaendelea na vitaendelea kwa magrupu mawili, kuna grupu la madaktari na kuna magrupu la jamii, na tutaendelea kuvirusha kwa lugha ya Kiswahili tunapokuwa tunarusha kwa grupu la jamii na kwa lugha ya Kiingereza tunapokuwa tunaongea na madaktari, na tutakuwa tukijitangaza kwamba safari hii tunatoa kwa grupu gani. Na tumejipanga kwamba kila mwezi vipindi hivi vitakuwepo. Kwa hiyo muendelee kutufuatilia matangazo yetu kupitia website yetu ya JKCI, lakini pia muendelee kufuatilia matangazo yetu kupitia social media ambapo tutakuwa tukijitangaza kwamba lini tutarusha kipindi kingine kinachofuata. Basi kwa haya machache nisiwachoshe, maanake usiku umeshakuwa mkubwa sana. Asanteni sana na ninawatakia usiku mwema. Karibuni tena kwenye kipindi chetu kinachofuatia. Asanteni.